Maibada au mikutano ya siku ya leo. Basi unakaribisha sana popote ulipo tunapoenda kuanza, na ikawa jana tukasema ya kwamba leo tutakuwa na mada ambayo tumeweza kuweka kichwa, Yesu Kristo ni mwana wa Mungu au si mwana wa Mungu. Hiyo ndio mada ambayo kubaliana naye jambo hilo ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu ama anakataa. Kama anakubaliana nayo, basi itakuwa ni jambo nzuri, maana hata sisi tunakubali Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Basi kabla sijaweza kuendelea sana, ningependa kuweza kurudia majina yangu. Mimi naitwa Dan Kemboi na nina ndugu yangu ambaye anaitwa Fred Kiringai ambaye tumeweza kufanya naye mikutano sehemu mengi na tukaweza kuonelea kuja sehemu hii ya stadium, na leo ni siku yetu ya mwisho kuweza kusimama hapa, lakini si mwisho wa kufanya mikutano. Basi mnakaribishwa sana, na kabla sijaweza kuendelea, wacha tuweze kufungua na maombi, alafu tuweze kuendelea. Wacha na tuombe. Tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutuongoza na kutupa nguvu na pumzi ya uhai. Tumekuja mbele zako siku ya leo tukuinua na kulisifu sana jina lako, tukiomba Bwana, tunapofungua mikutano ya siku ya leo, tunakuomba Bwana uweze kutamalaki na kuweza kutuongoza ili tuweze kunena maneno yanayotoka kwenye neno lako ya Biblia. Tunaomba Roho Mtakatifu awe pamoja nasi kupitia kwa jina lako Yesu Kristo, tunaomba hata na kuamini. Amina. Tayari mikutano imeweza kufunguka. Ningependa karibisha mzee aweze kuongea mambo machache kwa dakika 3, alafu tuweze kupena nafasi ya kuweza kuingia katika kukurukagara, tuweze kujadiliana mambo mawili matatu. Naomba mzee uweze karibia dakika 3, ukuje uweze kuzungumza, alafu tuweze kuendelea. Karibu sana.
Okay, wana stadium wote na wasalamia katika jina la Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Jioni hii njema, sangine mumeniona nikiingia hapa. Ukristo tunapokuja pamoja kujadili hatukombani. Sangine mtaona tunashindana. Hii kuanza leo, ilianza kitambo. Wakristo wa zamani walikuwa na watu wametokea katikati ya ukanisa, na hasa Wayahudi na watu wa mataifa, wakiingiza imani mbovu katika mwenendo wa kanisa. Kwa hivyo ilibidi wache kwa meza, wajadiliane, waone ya kwamba wanaishi kulingana na neno la Mungu, Biblia. Kwa hivyo tunapokaa hapa, mimi ninashukuru sana kwa vijana wangu kunikaribisha, maana si rahisi watu wengi waweke mkutano kama huu wakwambie karibu tujadiliane. Wengi wanataka ahubiri amalize, aseme nini, aseme kila mtu sema Bwana asifiwe, pika makoti nikuombee uende, kama hutaki toka hapa. Lakini kwa ajili ya hekima walio nayo, basi wametupa sisi wazee tuweze kuongea, tuweze kujadiliana, ili tuweze kuona ya kwamba tunaishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Lengo letu sio kutafuta mambo ya dunia. Lengo letu baada ya hii, kwa nini tunakuja kutafuta ukweli? Tupate mwisho uzima wa milele. Na hilo ndilo ushauri wangu jioni mtakapoona tunaweza kwenda zaidi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, lakini yote lazima itoke katika maandiko matakatifu, si kutoka kwa vichwa vyetu. Na Bwana awabariki sana jioni hii, na kualika wengine wale wako mbali, karibu sana ili mtusikize. Na kati pande mbili pia mnatusikiza, muamue ni upande gani uko sawa. Tunapoongea na nyinyi, huyu anaeleza imani yake na sisi mimi imani yangu na kanisa langu. Mwisho nyinyi mtaamua ni upande gani ulio sawa tunafaa kufuata. Na Bwana wabariki.
Amina. Barikiwa sana. Amina mtumishi.
Naona kuna pia mtumishi mwingine na pia angependa kusalimia watu. Nafikiri asante sana unapojadiliana. Tunakaribisha nyote. Sisi tunapenda kuweza kujifunza kwa pamoja, na kenye tunashindania ni imani ambayo watakatifu waliachiwa. Kwa hivyo tunawakaribisha wachungaji, asanteni sana, mukaribie sana, kwa sababu hatungependa tutoke hapa watu waweze kuwa na maswali ati wale vijana sijui waliongea hivi na hivi. Hapana, tungependa tuache mambo ikiwa wazi na umma wameweza kuelimika kwa mambo mawili matatu. Kwa hivyo mada ya siku ya leo, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Hii ndio mada ambayo tunaingia. Jana tulikuwa ubatizo, na nafikiri wale ambao walikuwa wamekaribia waliweza kuelimika. Hata nyinyi mtaenda kusoma nyumbani. Hii ndio inafaa na hivi ndio imekuwa ikifanyika. Nikasema ya kwamba tunashindania imani, ndio nasikia amepiga vita vizuri. Kwa hivyo tutaweza kuingia moja kwa moja na tutaanza mikutano yetu. Kwa hivyo uwe msikivu. Tuliambia kwamba ni vizuri saa ingine mnatembea na Biblia. Kwa hivyo tunamkaribisha atakaye nena sasa, tunamkaribisha Dan Kemboi na ili aweze kuingia uwanjani athibitishe Yesu ni mwana wa Mungu, kwa sababu kuna watu wanafundisha mafundisho tofauti tofauti. Wengine wanasema Yesu ni Mungu yule yule tu, wengine wanasema Yesu, yani kuna kuwa na mambo tofauti tofauti, na tusipojua hii, hakika uzima wa milele itakuwa mteja, utakuwa umeweza kuelewa chochote, na ndio tumeweza kuweka hapa ili tuweze kudiscuss ama tuweze kujifunza. Kwa hivyo
1, 2, 1.
nafikiri uko sawa. Alafu tunakaribisha, nafikiri uko sawa. Kuna pia naye angalia saa, mimi nitakuwa upande wa kusoma. Kwa hivyo karibu, nafikiri itakuwa asante sana. Kwa hivyo tutakuwa na wasomi wawili, upande mmoja Israeli, Mwisraeli atasomea mchungaji mwenzetu, na pia mimi nitaweza kusoma upande mwingine. Kwa hivyo sasa tutaweza kuangalia. Jana tulisema kwamba tulikuwa tumeibia sehemu fulani, hapana, leo tunaenda vizuri sana bila chochote, ni kufundisha tu na wewe usikize. Okay, tutaanza na upande wa Dan Kemboi na ataweza kuingia ili aweze kufundisha, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Kwa hivyo sikiza, hii ni fundisho ambayo imeshika dunia yote, na tunasikia watu wanafundisha, hii ni fundisho hatari sana. Kwa hivyo karibu.
Kidogo kwa sababu sisi jana ndio tulianza mada, wacha leo mzee aanze mada.
Ndio. Okay, asante sana. Amekataa. Naona anafanya wewe uanze.
Okay.
Anasema wewe ufundisha kwanza, yeye asikusikize, ajue akuja kuchunguze.
Asante.
Kwa hivyo karibu mtumishi wa Mungu.
Basi nawakaribisha wote tena mara nyingine. Karibuni sana tunapoelekea kwanza. Na ningependa niweze kuwakaribisha sana kwa jina la Yesu Kristo. Uwe na kalamu na uwe na karatasi ili uweze kunukuu yale ambayo tunazungumzia. Alafu pia wakati tutakapomaliza dakika 15 15, tuna dakika 10 10 ya kuweza kufunja hoja, alafu dakika 3 ya watu wa nje kuuliza swali. Sasa wewe usikilize kwa makini, alafu baadaye utatuuliza swali upande zote mbili. Kama tumeweza kufundisha vizuri ama tumeweza kosea, utatuuliza maswali. Sasa mimi naomba mnihesabie dakika zangu 15. Nimeanza saa ngapi? Dakika 15 zikiisha, hata kama ninataka kusoma andiko, amruhusiwi kusoma na uruhusiwi kuongeza. Nimeanza dakika ngapi? Sasa naomba unihesabulie dakika zangu. Haya, nihesabulie dakika zangu. Haya, kwanza mada ya siku ya leo inasema, je, Yesu Kristo ni mwana wa Mungu au si mwana wa Mungu? Katika ulimwengu ambao tunaishi, kuna watu ambao wanasema Yesu Kristo sio mwana wa Mungu, na kuna wengine wanasema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, kama mimi nasema hivyo. Na kuna wengine wanasema Wakristo wanadai, Wakristo wengine, maana si wote, wanasema ya kuwa Yesu Kristo ndiyo huyo Mungu Baba, yani hakuna Mungu Baba, Mungu Baba ndiyo Yesu. Kuna watu wanaodai hivyo. Lakini kwanza mimi nataka kuuliza Biblia. Wewe Biblia, kuna kitu ambacho Mungu aliweza kuficha wanadamu, na kitu hicho inaitwa siri. Wakati tutakapojua siri hiyo, hakuna mtu mwenye atakosa uzima. Mwalimu wangu, nipe kitabu kinaitwa Kolosai 1:26.
Kitabu ni cha Kolosai 1:26.
Ndiyo.
Neno nasema hivi: siri ile iliyofichwa tangu zamani zote
Inasemaje? Siri ile, ati kuna siri iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, lakini sasa siri hiyo,
na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake.
unaona, kumbe Mungu anasema kuna siri iliyofichwa tangu zamani, lakini sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Hawa watakatifu waliofunuliwa siri hiyo ni akina nani na akina nani? Waefeso 3:5.
Kitabu cha Efeso 3:5.
Ndiyo.
Tunaingia pale Efeso 3:5.
Hiyo siri haikufunuliwa kila mtu.
Inasema siri hiyo haikujulishwa wanadamu katika vizazi vingine,
Siri hiyo haikujulishwa wanadamu katika vizazi.
kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu manabii wa zamani.
We soma polepole.
Kama ilivyofunuliwa mitume
Kama walifunuliwa kwanza mitume
wake watakatifu
wa mitume wake watakatifu.
na manabii wa zamani.
Unaona, kumbe ile siri walifunulia nani
Mitume na watakatifu,
na nani? Watakatifu gani?
watakatifu na manabii.
Unaona, walifunuliwa ile siri iliyofichwa tangu zamani. Mungu alifunulia mitume na akafunulia manabii wake. Sasa mimi nauliza Mungu, hiyo siri iliyofichwa tangu zamani ni siri gani? Mwalimu wangu, Wakolosai 2:2, soma andiko.
Ndio Wakolosai 2:2, kitabu cha Kolosai 2:2 nimefika.
Ndiyo, soma.
Ili wafarijiwe mioyo yao,
Ili wafarijiwe moyo yao,
wakiunganishwa katika upendo, wapate utajiri wote
ndiyo wapate utajiri wote na kufahamu hakika,
wa kufahamu hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu,
wapate kujua siri ya nani?
ya Mungu, yaani Kristo,
Maliza andiko. Yani nani? Kumbe siri ya Mungu ni nani?
Kristo,
Na walifunulia manabii na nani?
mitume,
Mitume walijua siri ya Mungu ambaye ndiyo nani?
Kristo.
Sasa ili uweze kupata uzima, lazima ujue siri ya Mungu ambaye ndiyo Kristo. Tunauliza, hawa watu wa stadium ili wapate uzima lazima wafanye nini? 17:3 kitabu kinaitwa Yohana.
Kitabu cha Yohana 17:3.
Ndiyo.
Nimefika pale kwa upesi.
Soma andiko.
Andiko nzuri sana. Na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe ati Mungu wa nini?
wakujue wewe Mungu wa pekee, Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo, na Yesu Kristo,
Maliza andiko. Ndiyo. Ati na nani? Kumbe kuna Mungu wa kweli wa pekee na nani?
na Yesu Kristo,
Ili mtu apate uzima lazima amjue nani na mjue nani?
Mungu wa pekee, Yesu Kristo.
Kumbe kuna Mungu na kuna nani?
Kuna Yesu na Mungu.
Sasa mimi ninauliza Biblia, huyu Yesu ambaye anadaiwa kwenye Biblia, yeye ni nani kwa Mungu? Mwalimu wangu, nipe kitabu kinaitwa Yohana 3:16.
Ndio Yohana 3:16.
Soma.
Hii ni fungu kukariri.
Ndiyo.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu huyo wa kweli wa pekee aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanao pekee, mwanao pekee
hata akamtoa nani? Kumbe Mungu ako na mwana wa nini?
wa pekee.
Kwa nini Yesu anaitwa mwana wa pekee? Petro 2:21.
Petro wa kwanza 21.
2:21. Soma andiko.
Petro wa kwanza
Yesu anaitwa mwana wa pekee kwa sababu yeye pekee yake hakutenda dhambi, lakini wanadamu wote.
2:21.
Soma
Kwa sababu ndiyo mlioitiwa, ndiyo yeye hakutenda dhambi,
22. Ndio. Yeye Yesu mwana wa pekee hakutenda dhambi.
wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Unaona, kumbe Yesu kuitwa mwana wa pekee wa Mungu hakutenda nini?
Dhambi.
Mbele za nani?
Mungu.
Unaona, huyo sasa ndiyo mwana wa Mungu wa pekee. Sasa mimi ninauliza maandiko kwa sababu imesema manabii walifunuliwa, Mitume wakafunuliwa. Wacha niulize manabii, nyinyi mnajua Yesu ni mwana wa Mungu? Mwalimu wangu, nipe kitabu kinaitwa Methali 30 mstari wake ni wa 4.
Ndio kitabu cha Methali,
30 mstari wa 4.
Methali 30 fungu la 4 kwa wanaonakili.
Soma andiko.
Inasema hivi, Methali 4 ngapi?
Ndio. 30 mstari wa 4 kitabu cha Methali.
Samahani.
Ndio.
Nimefika pale 30 mstari wa 4 inasema hivi,
Soma andiko.
ni nani aliyepanda mbinguni
Hiyo Solomoni anauliza ni nani aliyepanda mbinguni?
na kushuka chini?
Ndio.
Ni nani aliyekamata upepo kwa makozi yake?
Ni nani aliyekamata upepo kwa makosi yake?
Ni nani aliyefunga maji ndani ya nguo yake?
Ni nani aliyefunga maji ndani ya nguo yake?
Ni nani aliyefanya imara cha ncha zote za nchi?
Ndiyo.
Jina lake ni nani?
Jina lake huyo ni nani?
Nani na ni nani jina la mwanawe?
Kumbe huyo ako na nani?
Mwanawe
Kumbe Solomoni alikuwa mwana mtu mmoja mwenye ako na mwana, anauliza jina lake nani na mwanawe nani? Sasa mimi nauliza huyo mwana anaitwa nani? Tumepata anaitwa nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Na jina la huyo mwenye anashika dunia kwa mikono yake na akapandisha dunia na akaumba kwa uwezo wake anaitwa nani mbele za Yesu Kristo? Mwalimu wangu, nipe kitabu kinaitwa 17 mstari wake ni wa 3, kitabu cha Yohana.
Ndio Yohana 17,
Ama anzia kwenyewe ndio nzuri.
Yohana 17 ama Mathayo 17.
Soma 17 Yohana kwanza,
Wacha kwanza tufike Yohana 17. Inasema hivi, maneno haya aliyesema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni,
anzia kwenyewe. Maneno haya aliyesema Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni, Yesu akasema ati nani?
akasema, Baba, Baba,
Kumbe huyo mwenye alishika dunia kwa mikono yake anaitwa nani?
Baba, Baba,
Anaitwa nani? Kama yeye ni baba kwa Yesu, Yesu atakuwa nani?
mwanawe.
Mwanawe. Soma andiko.
Inaendelea kusema hivi, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe.
Ndiyo. Saa imekwisha kufika, Baba, umtukuze mwanao ili mwana wako naye. Unaona, kumbe Yesu anamuita Mungu nani?
Baba,
Kumbe Yesu anamuita Mungu nani?
Baba,
Sasa kama yeye anamuita Mungu Baba, yeye atakuwa nani? Mwana.
Mwana.
Sasa mimi nauliza, kuna faida gani watu kuamini Yesu ni mwana wa Mungu? Kuna faida gani? Mwalimu wangu, nipe kitabu kinaitwa Waraka wa kwanza Yohana
Ndio waraka wa kwanza wa Yohana
5:11 na 12.
5:11 inasema hivi, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu
Ndiyo, soma andiko. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu
alitupa uzima wa milele,
ametupa uzima wa milele.
na uzima huo
Faida yake uzima huo huko katika nani?
umo katika mwanawe. Mwanawe,
Kumbe faida ya kuamini Yesu ni mwana wa Mungu, faida yake ni nini?
uzima wa milele, uzima wa milele.
Faida yake ni nini? Na wale ambao hawana mwana wa Mungu, maliza andiko, faida
Inasema yeye
yeye asiye na mwana
aliye na mwana anao huo uzima, asiye naye mwana.
yeye.
Tuanze pamoja. Yeye aliye naye mwana,
We, naomba usome andiko fulaiko.
12 inasema asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima, huo uzima,
Soma. Asiye naye mwana ndiyo ana nini? Kumbe mtu asiyemwamini Yesu ni mwana wa Mungu ana nini?
uzima.
Sasa mimi nataka nitoe andiko kwa sababu nimetoka kwa manabii wanashuhudia Yesu ni mwana wa Mungu. Nataka nimuulize Mungu mwenyewe, wewe Mungu unasemaje habari ya Yesu? 17:3. Niko na dakika ngapi bado?
17:3.
17:5 kitabu cha Mathayo.
Mathayo 17:5
Dakika ngapi?
5.
Dakika 5.
5.
Haya, soma 17:5.
17 mstari wake wa 5.
Ndiyo.
Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia ufuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu
Yesu alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe, ndiyo, na tazama nini? Sauti ikatoka katika lile wingu ikisemaje?
ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu,
Mungu mwenyewe amesemaje? Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, mfanyaje?
ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Nani amesema?
Baba,
Baba amesema Yesu ni nani?
mwanangu.
Sasa hiyo ni ushahidi mwingine. Mimi natoa tena ushahidi mwingine. Je, wewe Yesu umewahi mwana wa Mungu? Mwalimu wangu, nipe kitabu kinaitwa Injili ya Yohana 10:36.
Ndio 10:36.
Maana Baba ameshuhudia, manabii wameshuhudia. Sasa tunauliza Yesu, wewe Yesu, kuna wakati umejiita mwana wa Mungu? Soma andiko 10:36 kitabu cha Yohana.
10:16. 10:36 inasema hivi: Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Je, Yesu anaambia Mafarisayo na Masadukayo Wayahudi, yeye Baba aliyemtakasa akamtuma ulimwenguni, nyinyi Wayahudi mnamwambia unakufuru kwa sababu mimi nalisema mimi.
akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu,
Kumbe Yesu alisema yeye ni nani?
mwana wa Mungu,
Na Mungu mwenyewe amesema Yesu ni mwana.
mwanangu,
Manabii wamesema Yesu ni nani?
mwana wa Mungu.
Unaona hiyo ni ushahidi tosha. Yesu mwenyewe amesema yeye ni mwana wa Mungu. Sasa mtu mwenye anapinga Yesu, mtu mwenye anapinga Yesu ni sawa kumpinga Baba na kumpinga maneno ya Yesu. Maana Yesu mwenyewe ameshuhudia mimi ni mwana wa Mungu. Mungu ameshuhudia Yesu ni mwanangu. Mimi nataka niulize mitume watakatifu katika Biblia, nyinyi naye mnasemaje? Marko 1:1, harakisha.
Kitabu cha Marko 1:1 inasema hivi: mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo
Soma andiko. Ndio. Mwanzo wa Injili Yesu Kristo ati mwana wa nani?
mwana wa Mungu, mwana wa Mungu,
Mwanafunzi wa Yesu anaitwa Marko anamshuhudia Yesu Kristo ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Wacha niulize mwanafunzi mwingine, mwalimu wangu, nipe kitabu kinaitwa Yohana 1:31.
Ndiyo, Yohana 1:31 inasema hivi: wala mimi sikumjua,
Tumuulize Yohana. Yohana anasema wala mimi sikumjua.
lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikabatizwa kwa maji.
Ndiyo maana mimi nalikuja nikabatiza kwa maji.
Tena Yohana
31 huko hapo.
31, hapo ndo niko.
Ndiyo, tena
Tena Yohana akashuhudia akisema,
Yohana akashuhudia akisema,
nimemwona Roho akishuka kama ua kutoka mbinguni,
nimemwona Roho akishuka kama hua akitoka mbinguni akakaa juu ya Yesu, wala mimi sikumjua, lakini huyo Mungu aliyenipeleka kumbatiza kwa maji, huyo Mungu aliniambia.
naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kumbatiza kwa maji ndiyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizwaye kwa Roho Mtakatifu.
Ndiyo, maliza andiko.
Nami nimeuona tena nimeshuhudia
Nami nimemwona tena nimeshuhudia.
ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu,
Ati huyu ni nani? Kumbe Yohana ameshuhudia Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu,
Marko ameshuhudia Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Tuulize Paulo mwenye ameandika Biblia, nyaraka nyingi kwenye Biblia, Matendo ya Mitume 9:19-20, Matendo ya Mitume.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 9:20 inasema hivi, shafika mara akamhubiri Yesu
Harakisha, dakika zangu zimeisha. Soma andiko. Ndio. Mara Paulo akamhubiri Yesu ya kuwa nani?
katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu,
Na sisi tunahubiri Yesu ni nani?
mwana wa Mungu,
Manabii walihubiri Yesu ni nani?
mwana wa Mungu,
Yesu akahubiri yeye ni nani?
mwana wa Mungu, mwana wa Mungu,
Mitume wakahubiri yeye ni nani? Mungu mwenyewe amehubiri yeye ni nani?
mwana wa Mungu,
Na sisi tunahubiri Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Mwenye kupinga nani? Mwenye kupinga nani? Sasa wacha niachie hapo kwa sababu ya dakika zangu, alafu nikuje nyuma, nikuje nisikie kuna Trinity, hakuna Yesu ndiyo Mungu Baba, alafu baadaye nikuje nipitie huko huko. Sitapita sasa kwa maandiko ya mzee, maana najua yale maandiko ambayo atapitia. Wacha nitakuja kufuata yeye kwa dakika 10 yenye iko. Dakika zangu zimeisha eh?
Imebaki dakika moja.
Ah, sawa, hii dakika moja niwekee baadaye. Mzee, unakaribishwa dakika 15.
Asante. Tunakaribisha mzee. Sasa ni saa 11:25, atamalizia saa 11 na dakika 40 ama 40.
Asante sana kunipa nafasi, na ninashukuru kijana wangu amefuatilia sana, na ninashukuru anatambua Yesu ni mwana wa Mungu. Hata mimi ni hivyo hivyo hivyo, lakini nitaongezea zaidi, maana manabii walinena habari za Yesu. Je, Yesu ni mwana wa Mungu? Hakika Yesu ni mwana wa Mungu. Nitaangalia kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Isaya 7:14. Mwenye amepata Nisaidie mwalimu. Mwalimu, usichoke, tuna masaa mafupi leo.
Kitabu cha Isaia
Isaya 7.
7 mstari wako ngapi?
Musa mstari wa 14.
14. Inasema hivi: kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara,
Inasemaje? Kwa hiyo Mungu mwenyewe atawapa ishara.
tazama, bikira atachukua mimba,
Tazama, Maria Bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume,
atazaa mtoto mwanamume, naye mtamuita jina lake Emanueli.
naye mtamuita jina lake Imanueli. Maana ya Imanueli ni nini? Mathayo 1:18.
Mathayo 1:18. Kitabu cha Mathayo 1:18 inasema hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mathayo 1:18 inasema, nimefika pale.
Ndio.
Inasema hivi, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Nasemaje? Yes. Kulikuwa hivi.
Maria mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio. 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 Asante, endelea 21.
21. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkewe, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio. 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 Yusufu. Ndio. Biblia inasema Yesu kuzaliwa kwake alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sio nguvu za mwanadamu. 9:6 na 7 Isaya
Isaia 6 na 7 9:6.
9:9 na 7.
Inasema hivi 6:9, kitabu cha Isaia 9:6.
9:6 ndio.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume,
tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
na uwezo wa kifalme uko mabegani mwake,
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu.
naye ataitwa jina lake. Msomaji, enda pole pole, siko na koma.
Ndiyo,
Ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. 7.
7. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa mwisho kamwe,
Ndio. Ndio, hayatakuwa na mwisho kamwe.
katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutengeneza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele.
Ndio. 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 Tangu sasa na hata milele.
Wivu wa Bwana wa majeshi
Wivu wa Bwana wa majeshi.
ndiyo utakayotenda hayo.
Ndio. Kwa hivyo kumbe kuna Mungu ambaye anaitwa Bwana wa majeshi na mtoto wake. Tunataka kuthibitisha kama vile Luka amethibitisha ni mtoto wake ama hapana. Yesu mwenyewe akishuhudia. Yohana 8. Yohana 8:54.
Yohana 8:54. Inasema hivi, Yohana 8:54 inasema hivi,
Inasemaje? Ndio. Ndio. Yes.
Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe
Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe si utukufu wake sio kitu.
utukufu wangu si kitu, anitukuzaye ni Baba yangu
Anitukuzaye ni Baba yangu.
ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wetu.
Yes. Oh, kumbe kuna Mungu Baba ambao mwana alimtukuza baba yake, maana yeye hakujitukuza tu, bali baba yake alimtukuza. Kwa hivyo neno la Mungu liko wazi. Warumi 1:4 linasemaje?
Kitabu cha Warumi 1:4. Warumi 1:4 inasema hivi, nishafika pale kitabu cha Warumi 1:4.
Ndio. Inasemaje? Ndio.
Na kudhihirishwa kwa uwezo kuwa mwana wa Mungu
Na ilidhihirisha kwa uwezo alipozaliwa kuwa ni mwana wa Mungu
kwa jinsi ya Roho ya utakatifu,
kwa ajili ya Roho ya Utakatifu,
kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu.
kwa ufufuo wa wafu. Oh, kumbe Bwana wetu Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Yesu Kristo. Yohana 1:49
Yohana 1:49.
Mpaka 50 inasemaje?
41, 49 inasema hivi. Nathanieli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiye mfalme wa Israeli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mti, waamini?
Yesu akajibu ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Utaona mambo makubwa kuliko haya.
Ndio.
Akamwambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Ndio. Ndio. Munaona hata nabii alikuwako anaitwa Nathaniel, naye Mungu alimfunulia hauwezi kuondoka dunia hii bila kumuona mwana wa Mungu. Na alipomuona akasema, tazama mwana kondoo, wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na yoyote anayepinga akuja atuthibitishie. Tumesikia wengine wanasema Yesu ndiyo baba, Yesu ndiyo mwana, Yesu ndiyo mama, Yesu ndiyo mjomba, ukuja uthibitishe. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu. Yohana 5:25 inasemaje?
Yohana 5:25.
Ndio.
Yohana 5:25 inasema hivi.
Inasemaje?
Amini amini nawaambia,
Amini na amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo,
saa inakuja na sasa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu,
watu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu na wale wasikiao,
na wale wasikiao watakuwa hai.
Yesu Kristo sauti yake ndiye inafanya wafu wawe hai. Kuna hata hapa watu wamekufa. Tunaposema juu ya wafu, wengine wanafikiria ni maiti mwenye ako kwa mochari peke yake. Unajua kuna watu hapa unatembea na umekufa. Mithali 21:16.
21 Kitabu gani?
16. Kitabu cha Mithali 21:16.
Mithali. Asante. 21:16.
Ndio.
Barikiwa. 21:16 inasema hivi.
Inasemaje?
Mtu aikosee njia ya busara
Mtu aikosaye njia ya busara
atakaa katika mkutano wao waliokufa.
Oh, kumbe mtu anayekosa njia ya busara ambao ni Kristo Yesu atakaa kwa mkutano ya watu waliokufa. Kuna dini zingine zinapinga Yesu, hiyo ni mkutano ya watu waliokufa. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 5:6. Tunataka kuthibitisha wako ama hapana. Timotheo wa kwanza 5:6.
Timotheo wa kwanza 5:9 inasema 6.
6.
Inasema hivi, bali yeye asiyejizuia nafsi yake
Inasema bali yeye asiyejizuia nafsi yake
amekufa ingawa yu hai.
Kuna watu wanatembea wako hai ni marehemu. Hasa wale wanapinga Yesu sio mwana wa Mungu. We ni maiti, we ni marehemu. Dakika zangu zimefikaje?
Bado uko na dakika 5.
Haya, Injili ya Yohana 14
Injili ya Yohana 14 inasema hivi.
Inasemaje?
Hai, 14 ngapi? 6.
Kuanzia penyewe.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Mnamwamini Mungu, niamini na mimi.
Ndio. Haya, watu wengine wanasema ukimwamini Yesu umemaliza, wala baba hayuko na yeye. Lakini Yesu anatufundisha msifadhaike mioyoni mwenu, mnamuamini Baba, muaminini na yeye. Mnamuamini Mungu, muaminini na yeye. 5 na 6.
6 inasema 5 na 6.
5 Na 6.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twajuaje njia?
Ndio. Ndio.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yes. Yesu ndiyo njia na kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba
Mtu haendi kwa baba yake Usipokubali Yesu Kristo ndiyo njia kwa Baba uingii.
ila kwa njia ya mimi.
Usipokubali Yesu ni mwana wa Mungu, uingie kwa Yesu, upitie ndani ya Yesu, wewe hakuna mahali unaenda. Kwa hivyo mwana wa Mungu ndiyo njia ya uzima wa watu wote wanaotumainia uzima wa milele. Waebrania 4:14
Waibrania 4:14 nasema hivi: Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu,
nasemaje? Ndio. Yesu Kristo huyo aliyetangulia sisi mbinguni, Yesu Kristo mwana wa Mungu.
na tuyashike sana maagano yetu.
Alafu Biblia nasema aliyetutangulia mahali kwenye uzima ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na hapa duniani alikuja kufanya kazi gani? Barua ya Yohana ya kwanza. Barua ya Yohana ya kwanza.
Barua ya Yohana ya kwanza 1:8.
1:8. Inasemaje?
Nasoma.
Nasema.
Nimefika. Tukisema kwamba hatuna dhambi,
Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe,
twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu.
Wala ukweli haumo ndani yetu.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki,
Tukiziungama dhambi zetu, Yesu Kristo ni mwaminifu na wa haki,
hata atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Ndio. 3:8.
3:8 inasema hivi, Atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
Inasemaje? Anayetenda dhambi ni wa Ibilisi,
kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Ndio.
Kwa kusudi ili mwana wa Mungu alidhihirishwa,
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu mwana wa Mungu alidhihirishwa.
alidhihirishwa, Alidhihirishwa. Nafikiri imefika mwisho.
Endelea.
Ili asifunge kazi ya Ibilisi.
Ili Yesu pekee ndiye aliye na uwezo wa kuvunja kazi za Ibilisi, hakuna mwingine ndugu zangu, ili atupeleke kwa Baba. Alikuja duniani ili kuharibu kazi za shetani.
Masaa zako zimeisha.
Bwana wabariki.
Amina, barikiwa mtumishi.
Aya, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama kuna siku yenye nimefurahi ni siku ya leo. Yaani huyu Mkatoliki leo amehubiri injili ya kweli. Mimi hata nimeshangaa hii mada nimehubiri na hii mzee zaidi ya miaka 3 tumekuwa tukijadiliana naye. Ndio nikaweka mada hii, alikuwa akipinga. Lakini leo hii amehubiri injili na Mungu akubariki. Chenye imebaki tu ubatizo sasa kwa maji mengi. Uache kunyunyuzia maji. Hiyo tu ndio imebaki. Umekubali Yesu ni mwana wa Mungu, hata mimi nakubali kabisa. Sasa kitu yenye iko, kwa sababu tunaenda wote njia moja. Kitu yenye iko, mtu mwenye anapinga Yesu ni mwana wa Mungu, mimi na mzee leo hii tuko njia moja. Hakuja atuambie anapinga kwa nini. Mtu yote mwenye ako nje, kwa sababu hata hakuna haja tuende dakika 10 na wote tuko njia moja. Ama nini mzee? Si tuko njia moja wote?
Yuko sawa kabisa.
Amehubiri injili. Sasa mwenye anapinga Yesu si mwana wa Mungu, hakuja aketi hapo atuambie kwa nini. Anayepinga Yesu ni mwana wa Mungu. Alafu kwa sababu leo ni siku ya mwisho, tutaweza kuandaa mkutano hii pia na Dania tutaweza kurudi sehemu ya Matisi, na ningeomba mzee usikose pamoja na walimu wako na wanafunzi. Naona uko na wanafunzi, hata huyu ni mwanafunzi wako. Naomba
Wewe, mimi si mwanafunzi. Wewe, mimi si mwanafunzi.
Kuna wakati kidogo tu.
Okay.
Kuna wakati tulikuwa na mikutano pale chini na Daniel ulikiri kwa mdomo wako, mzee alikuwa, ulikuwa ile pale chini, nakumbuka Nakumatt. Ulikuwa na karibu vijana 7 akiwemo wanafunzi wako, akawa anakiri kwa mdomo mwanafunzi.
Sasa nakuuliza, nikuulize tu swali naomba.
Mkitembea na mtu ama tukiwa kwa mkutano kama sasa hapa, nukatembea na mwenzako, ni lazima awe mwanafunzi wako.
Oh, kumbe si mwanafunzi wako.
Mimi si mwanafunzi.
Aya, sawa sawa.
Lakini kuna swali ambayo amekuwa ameuliza.
Sasa
Umemuita Mkatoliki, Mkristo. Mimi ni Mwisraeli. Sasa wanafunzi kati ya Mwisraeli na Mkatoliki inawezekana?
aya, sawa sawa. Aya, swali gani yako nayo sasa?
Wewe.
Swali ambayo alikuwa nayo, alikuwa anauliza jana hakukuwa.
Oh, hakukuwa jana.
Alikuwa anauliza mada ya jana ilikuwa wapi, mlifikisha wapi? Sasa labda yeye atuelezee anaaminiaje mambo ya ubatizo.
Mada
Unajua jana hakukuwa.
jana mada ilikuwa ubatizo na tulikuambia ukuje, sijui kwa nini hujaroka.
Nilikuja lakini nilikuta kama hamjakuja, mlichelewa basi.
Tulikuwa hapa tu, uliza huyu mzee.
Nilipita hivi nikaona hakuna watu, nikaona leo wakuja.
Mada ya jana ilikuwa ni ubatizo. Hiyo ndio ilikuwa mada ya jana.
Yeah.
Na leo umekubali Yesu ni mwana wa Mungu.
Wewe namna gani? Mimi sijakataa Yesu ni mwana wa Mungu. Najua Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu.
Sasa aketi hapo chini sasa.
Hapo ndio kuna shida.
Yesu ni mwana wa Mungu kwa vile anatokana na Mungu, ni Mungu.
Kuna kitu ambayo ungefunza mwalimu. Muisraeli anasema ya kwamba Yesu ni Mungu.
Mungu Baba.
Mungu Baba.
Sasa akiwa
Usiniongezee bwana. Wewe usiniongezee tafadhali.
hivyo, si umesema?
Sikiliza. Kuna Mungu Baba, huyu Mungu Baba ni Mungu mkuu. Umesikia? Tuna Mungu mkuu ambaye sio Yesu Kristo.
Asante.
Na hata somo hili kwa ukubwa na mapana na marefu mumetoa kwangu.
Basi mtu yote
Asante.
Sasa musitetereke.
alikuwa anaangalia sana lakini anataka anza kuhubiri. Mtu yote mwenye swali, mtu yote mwenye ako na swali, mwenye anapinga Yesu si mwana wa Mungu, akuja hapa atuambie.
Hapana. Mada ya jana mlipitaje?
Anauliza mada ya jana ilikuwa vipi?
Ilikuwa ni ubatizo na tulimaliza, hatuwezi rudia.
Mwisho ni nini? Mlimalizaje?
Ati tulimalizaje? Enda kwa YouTube, andika kwenye YouTube maandiko ya kweli, enda uone vile tulimaliza. Tuliweka yote kwa mtandao. Mwenye anapinga Yesu si mwana wa Mungu nani?
Tuko live.
Sema nini?
Tuko live.
Anayepinga Yesu si mwana wa Mungu ni nani?
Mwambie live.
Siwezi pinga kabisa bwana.
Anayepinga. Haya, njoo keti hapo. Tulifanya makosa, hatukubeba vitabu za Waislamu.
Utamwambia tuko kwa Facebook live.
Tulifanya makosa. Akuja hapo, njoo hapo kijana.
Hata akienda akienda atapata.
Keti hapo. Lakini tulifanya makosa. Aya, naomba Mwisraeli uamke hapo kidogo.
Naesamuka tu.
Ama keti tu, keti, kuna kiti. Kijana keti chini.
Unajua nini?
Aya, mpe mic. Ujambo.
Jambo.
Mimi naitwa Dan Kemboya, wewe unaitwa nani?
Abdikadir.
Ati nani?
Abdikadir.
Ha?
Abdi.
Oh, Abdi. Okay, Muislamu?
Naam.
Uko na swali gani leo?
Napinga hiyo yenye unasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Unapinga kwa hoja gani?
Si umesema hiyo?
Kwa hoja gani? Mimi nimesema na andiko. Tena nimesoma kwenye Biblia.
Kwa Biblia.
Yeah.
Mwandiko ambayo unatoka wapi?
Ampe huyu. Ilitoka wapi? 17:5 Yohana.
Kitabu cha Yohana 17:5 ashafika pale.
Ndio. Soma.
Neno nzuri ndio hiyo.
Anasema ilitoka wapi?
Ilitoka wapi?
Yesu kuwa mwana wa Mungu.
Habari ndio hii.
Soma.
Na uzima wa milele ndio huu.
17 Mathayo 5.
17:5.
Kitabu cha Mathayo.
Turudi Mathayo.
17:5 Mathayo.
17:5 nimefika pale, nasema hivi.
Ndio.
Alipokuwa katika kusema,
Alipokuwa katika kusema, tazama nini?
tazama, wingu nyeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika ile wingu ikisema,
Ndio. Nikawatia uvuli. Ndio. Sauti ikatoka katika ile wingu ikisema, ndio.
huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Mfanyaje? Aya, mpe. Hiyo sauti ilitoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikie yeye. Unajua mwenye anakaa mbinguni ni nani?
Ni nani?
Aya, mpe huyo. 5:2 kitabu cha Mhubiri. 5:3 Mhubiri.
Kitabu cha Mhubiri
5:3. 3.
5:3.
Ndio.
Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi.
Kwa maana soma 2.
2 nasema hivi, usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu.
Usiseme maneno ya ujinga. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana Mungu yuko mbinguni, mbinguni, mbinguni.
Kwa maana ati Mungu wako wapi? Na sauti ilitoka wapi? Ilikuwa ya nani?
Mungu
Ampe. Sauti ilikuwa ya Mungu, maana anakaa mbinguni.
Nimekubali hapo.
Umekubali eh?
Mungu ako mbinguni. Si Yesu ni mwana wa Mungu?
Kabisa.
Si yeye mwenyewe ako Mungu? Si yeye mwenyewe ni Mungu?
Ati nini? Yesu ampe huyu. Tumuulize Biblia. Wewe Yesu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Acha nimalize. Si yeye mwenyewe ni Mungu?
Nani?
Yesu.
Si utujibu na Biblia. Mpe huyu akujibu. Mimi sina uwezo wa kujibu. Tumuulize Yesu.
ndio.
Wewe Yesu ni Mungu au mwana wa Mungu? 10:36 kitabu cha Yohana.
10:36 kitabu ni cha Yohana.
Soma.
Inasema hivi, 10:36, 3:36,
Ndio. 10:36 kitabu cha Yohana.
10:36 inasema hivi, Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Soma. Je, Yesu alikuwa anaambia Wayahudi wenye walikuwa wanapinga, yeye Baba aliyemtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia kwa sababu mimi Yesu nimesema.
akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Kumbe nani alisema?
Yesu mwana wa Mungu.
Alisema yeye ni nani? Haya, mpe mic. Yesu alisema yeye ni mwana wa Mungu.
Yesu ndiye amesema yeye ni mwana wa Mungu. Mungu pale ametaja ni kwa baptizing ya Yesu, si ndio?
Kwa ubatizo wa Yesu.
Kitabu yenye inataja ni Mathayo venye umesema hapa. Kweli sina maana ya elimu kuhusu hii Holy Bible.
Ndio.
Na mimi mwenyewe si Mkristo. But ningekwambia kwa Quran
Kwa Korani.
we say qul huwallahu ahad. Say Allah, oh God is one.
Kabisa.
Allahu samad. He has no partner.
Kabisa.
No partner. Do you agree there?
Mungu hana partner.
Yes.
Kwanza katika hiyo haya yenye umetoa kuna kitu yenye umeruka.
American
Hiyo ni Korani 6:101. Inasema Mungu sini we ni vile hatukubeba.
correction, sio 101.
Kama ingekuwa
John 11 verse 2.
hiyo 2 verse 1:16 inasema Korani, makafiri wanasema Mungu amejifanyia mwana, si ndio eh?
Yes, verse 2. La.
Lakini yenye wewe umesema ni 6:101. Enye Mungu ametakasika, hana mwana, yeye hakuumbwa wala hakuumba, hana mwana, hakuzaa wala hakuzaliwa, si ndio?
Kabisa.
Sasa ni vile hatuna Korani. Nikakuuliza swali kwenye Korani, maana tulifanya makosa hatukubeba. Mimi naomba kama sijui tutarudi hapa jioni kesho Sabato.
Sawa, hakuna shida. Kidogo.
Kama tutarudi tukuje nazo.
Sawa.
Kama tutarudi jioni, maana hatutaweza kujadili na hatuna vitabu vyenu. Tena hiyo Korani yenu ndio nakubali Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo Korani yenu ni vile hatukubeba. Lakini kama tungebeba leo hii, jana tulikuwa nazo, lakini tukawa wiki mzima hakuna Waislamu, tukaamua kuacha.
Sawa.
Lakini sasa mimi nauliza swali
Nakuuliza swali.
na moja. Haya, mpe ndio huyu, ika hapa. Mpatie huyo. Ama Yasimu akubali?
Nisaidie.
Yasimu anakubali eh? Haya, msomee sasa.
Sasa ni Kiswahili hapa. Ni shida kiasi.
Ni Kiswahili.
Kiarabu na Kiingereza au Kiswahili translation.
Haya, sasa imetafsiriwa kutoka kwa Kiarabu ikaenda kwa Kiswahili, ama ikatafsiriwa kutoka Kiarabu ikaenda Kiingereza. Iko tu sawa tafsiri. Haya, soma. Haya, msome brother. Hiyo ni vizuri tungekuwa nayo, ingekuwa vizuri. Kama tungejua tunarudi hapa jioni. Ungekuja ama utuitie walimu wako.
Halo.
Kidogo tu, hebu kwanza soma hiyo. Soma. 6:101 Korani.
Bado nasoma 112, 112 Ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne.
112.
Nataka yenye yeye alikariri ni 100, ni 6 101.
Aya nimekariri ni 112 hiyo chapter.
Aya, soma. Soma.
Inasema qul huwallahu ahad kwa Kiarabu.
Ehe.
That's the first ya kwanza. Inasema sema yeye Mwenyezi Mungu ni wa pekee.
Kabisa.
Verse ya pili inasema Allahu samad, Mwenyezi Mungu mkusudiwa. Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala kuzaliwa,
Ndio.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Haya, kabisa. Unakubaliana na hiyo haya? Mungu hakuzaa, si ndio eh?
Hakuzaa.
Hakuzaa na wala hana mwana, si ndio?
Ndio. Hana.
Haya, mimi nauliza hiyo hiyo Korani yenu. Nauliza tu swali na unijibu. Nipe 3:38 Korani hiyo hiyo. 3:38. Msomee tu brother, toa tu mask. Kwanza kama kuna kitabu duniani yenye imekubali Yesu ni mwana wa Mungu, pap ni Korani. Lakini ndivyo ilijichanganya. Ujue wenye waliandika Korani hawakutumwa na Mungu. Mmoja alikuwa mlevi, mwingine alikuwa na mapepo. Ni vile tu hatuna vitabu.
Aya. Na wana Roho Mtakatifu.
Lakini kidogo tu soma tu.
Okay, hey, tulia. Tulia bwana.
Soma tu.
Hapa mimi nimesikia nikisema Matthew alikuwa amelewa. Kwanza ngoja. Ngoja, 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 ngoja.
Kidogo tu mpe huyo. Yaani ayompe huyo tu. Mpe asome andiko hiyo. Kwa nini? Ndio nikakwambia Korani ndio inajibu Yesu ni mwana wa Mungu.
Aya, nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu.
3:38.
Aya inasema, pale pale Zakaria akamwomba Mola wake mlezi
Sikia, pale pale Zakaria akamwomba Mola wake mlezi.
akasema, Mola wangu mlezi, nipe kutoka kwako uzao mwema,
Akasemaje? Mola wangu mlezi, nipe kutoka kwako uzao mwema.
wewe ndiye unayesikia maombi.
Ndiyo, haya mpe mai. Zakaria aliomba kwa Mungu nini?
Boy.
Aliomba mtoto.
Mtoto.
Huyo mtoto alimuomba kutoka kwa nani?
Mungu alimpa.
Alimpa. Kumaanisha Mungu anapenda nini?
Rudia hiyo. Inasema maombi.
Alimuomba Mungu nini?
Alimwomba mtoto.
Alimuomba Mungu mtoto, na hiyo mtoto alipewa ama hakupewa?
Alipewa.
Alipewa. Kumaanisha Mungu anapenda nini?
Wewe nani amekuumba? Swali.
Hatuzungumzii kuumba, tunazungumzia
Tulia, jibu. Nini?
aliyemuumba ni Mwenyezi Mungu kabisa.
Ni Mwenyezi Mungu. Umepitia wapi ndio kuja hivi?
Mimi nimepitia wapi
Kabla hujaumbwa, badala huja before you are born. Sawa?
kabla sijazaliwa?
Ulikuwa wapi?
Kabla sijazaliwa nilikuwa kwa Mungu.
Ulikuwa kwa Mungu.
Mpe nikuoneshe
Ndio ngoja, sijakataa ulikuwa kwa Mungu.
kabisa.
Hiyo sio wewe mwenyewe ulikuwa kwa Mungu, hiyo ilikuwa spirit hii yenye naongea sasa hivi.
Mpe huyo mic.
Acha nimalizie kidogo.
Mpe huyo mic. Ujue sasa tusitumie akili zetu. Sasa soma andiko hiyo. 3:10 hapo hapo tu. Soma
18.
38 si 18.
Tulia. Hii ni verse nyingine. Sawa.
Tena umeruka ingine na tujamaliza hiyo, mbona unaruka ruka? Tungemaliza moja alafu tuende kwa ingine, kwa sababu tukiruka hatutasaidika. Ama nipe 19:19 kitabu cha Korani hapo, kwa sababu yeye anataka turuke huko.
Aya kidogo anaomba nimsomee kuanzia umesema 19 19.
Maana 19:19.
Aya, nami nitaendelea mpaka chini kidogo.
Utaendelea tu mpaka chini, haina shida. Anzia tu 19, endelea tu.
Wacha nianzie 18. Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa mwingi wa rehema aniepushe nawe.
Mariamu akasema, huyo ni malaika ametumwa kwa Mwenyezi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Jibrili.
Amekuja kwake Mariamu.
Amekuja kwake kwa Mariamu, anaitwa Miriam, si ni kweli eh?
Aya 19.
19.
Jibril akasema,
Jibril akamwambia Miriam, mimi
hakika mimi ni mwenye kutumwa na Mola wako mlezi ili nikubashirie tunu ya mwana aliyetakasika.
unaona nimetumwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu ili nikubashirie ama hili nikupe mtoto aliyetakasika. Si ni kweli eh?
20.
Haya, soma 20.
Akasema, nitampataje mwana
Akasemaje? Nitapataje mtoto?
hali mwanadamu yeyote hajaniguza wala mimi si kahaba?
Ndiyo.
Jibril akamwambia, ndiyo hivyo hivyo Mola wako mlezi amesema.
Jibrili akamwambia, hivyo hivyo ndivyo Mola wako mlezi amesema.
Haya ni mepesi kwangu, na ili tumfanye kuwa ni ishara kwa watu na rehema itokayo kwetu, na hilo ni jambo lililokwisha hukumiwa.
Haya ni wepesi kwangu. Ndiyo. Haya. Haya, mpe sasa maiki. Sasa hii andiko Jibrili ametoka kwa Mwenyezi Mungu, si ni kweli?
Sawa?
Ametumwa kuleta habari njema kwa Mwenyezi Mungu kumletea Miriam, ni kweli ama uongo?
Blessings. Yes.
Hii habari njema ilikuwa ni nini?
What?
Ilikuwa ni habari njema.
Inasema kutoka Mungu
Hii habari njema ilikuwa nini?
kwamba Miriam alikuwa amebarikiwa na mtoto.
Hapana. Atapata mtoto.
Atabarikiwa na mtoto
Atapata mtoto kutoka kwa nani?
Allah.
Kwa Hala. Alipata ama hakupata?
Alipata
Na hiyo mtoto alitoka kwa nani?
Allah.
Ni kumaanisha Hala anapeana nini?
Ngoja.
Allah ndio baba.
Kabla sijamalizia bado.
Kidogo tu. Kama mtoto ametoka kwa Hala,
Allah ndio baba.
Let me ask.
kama mtoto ametoka kwa Hala,
Cheki. Si unaelewa Kiingereza kiasi?
Mariam ni mama,
kidogo tu,
Kiasi.
Allah ni baba.
usiruka hapo.
Siruki, niko hapo bado.
Kama Hala ndiye anapenda mtoto huyo, tuseme hivi, kama malaika sasa amepewa mtoto kumpelekea Miriam, si ndio?
Huyu jamaa.
Kama malaika angepotosha huyo mtoto, Mariam ndiye angeuliza ama Hala ndiye angeuliza?
Rudia.
Nauliza hivi, ujumbe njema ambaye ndiyo mtoto Mungu amempa malaika kupelekea Mariamu, si ni kweli? Kama malaika angepoteza huyo mtoto kwa njia, Hala ndiye angeuliza huyo mtoto ama Mariamu?
Na pia nakumbuka verse ya mwisho venye
We, umenyamaza
Ameshindwa jibu.
ilikuwa inasema kwamba ilihukumiwa.
kabisa. Ilihukumiwa azaliwe kabisa, hakuzaliwa na mwanaume wala hakuzaliwa na mwanaume, si ndio?
Ilihukumiwa huyu mtoto azaliwe na hatapotea. Mwanaume.
Na huyo mtoto alitoka kwa nani?
Na alizaliwa.
Hiyo ni baraka ya Mungu. Yeye cheki hivi. Iko hivi kiasi.
Alizaliwa
So, sikia.
Haya, sawa sawa, umeruka hiyo.
Zakaria, bado niko hapo hiyo sura.
Haya,
Mbele mwanzo inasema Zakaria ameomba Mungu, si ndio? Abarikiwe mtoto.
kwa Zakaria.
Zakaria aliomba Mungu mtoto, si ni kweli?
The same.
Aliomba Mungu mtoto, eh?
Ndio.
Kumaanisha Mungu anapenda nini?
Alipea mtoto. Kwa nini mtoto, ngoja.
Alimpa mtoto
Kwa nini huyu mtoto John haitwi mwana wa Mungu?
nani?
John.
Kwa nini hii aya ulikataa tumalizie? Huyo mtoto mwenye alikuwa anaombwa, huyo ukiteremka hapo chini ni Isa ndiye alikuwa anaombwa. Soma 40 hapo chini.
Hapana bana.
Soma 3. Soma hapo chini 40. 3:40. Mbona unakataa na ni kitabu chenu?
Wacha wasome. Wacha wasome.
Hey.
Qur'an.
Uko wapi?
Wacha nimsaidie kidogo.
3 3 3:49. Soma andiko. Si tulisoma 48?
Ameomba niendelee na 19:33 kidogo.
Ah, hata kwanza aje omba, wewe ndio uko unasema. Na wewe ni Muislamu kisiri wewe. Wewe.
Yeye ndiye ameniambia.
Amesema aya gani?
Amesema 19 ile ile na niendelee kuanzia 33.
19 kwanza, hiyo 19 hapo 20, swali yetu tumemuuliza, Mariamu alipewa mtoto ama hakupewa?
Ndio.
Sasa amejibu alipewa.
Baba yake nani?
Lakini chenye nilikuwa najaribu kumwelewa, alikuwa anasema Yesu nini, Mwenyezi Mungu hakuzaa lakini alitoa maneno. Kwa sababu ukiangalia Yohana 1:1 inasema na hapo mwanzo kulikuwa na neno. Kwa hivyo ilikuwa maneno ambayo ilitoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kumbe hayo maneno yenye ilitoka kwa Mwenyezi Mungu ilikuwa nisema Yesu ni mwana.
Hapana.
Haya, mpo kulingana na nani?
Kulingana na yeye. Huyu ana
Hata sisi wa Kristo Mungu azai na mwanamke.
ndio.
Unaona eh? Ati Mungu achukue mwanamke apeleke lodging azai na mtoto.
Aya, wacha nimsomee.
Hapana.
Wacha nimsomee haya.
Kidogo tu. Kidogo tu.
Aya.
Haya, hebu nipe Yakobo 1:19. Mungu azai na mwanamke vile Waislamu wanavyodania. Mungu wetu kwanza ni Mungu mwenye uwezo. Na mimi nawaambia hii Korani sasa tunasoma. Mungu wa Waislamu hana uwezo, Mungu wa Kristo ako na uwezo. Kwa nini? Mungu wetu anazaa pasipo mke. Mwalimu wangu, Yakobo 1:18. Aliposoma, soma andiko.
Yakobo 1:18.
Soma.
Kwa kupenda kwake mwenyewe Alituzaa sisi kwa neno la kweli, kwa neno
Kwa kupenda kwake Mwenyewe Mungu? Kwa nini? Kumbe Mungu anazaa kwa neno. Akisema kwa neno sisi wote ni wana, inakuwa nini?
wana
Akisema kwa neno sisi wote ni watoto, tunakuwa nini?
Watoto
Andiko kama hiyo ipatikane kwa Korani, Mungu anazaa kwa neno. Hakuna. Sasa kama Mungu anazaa kwa neno na akasema Yesu ni mwanangu, kwa nini nyinyi mnapinga? Mpe mic.
hawana Roho Mtakatifu.
Kidogo tu, wachana naye. Mungu yeye anazaa kwa neno, si ni kweli eh? Kijana. Si Mungu anazaa kwa neno? Ha? Hapa ni mwanafunzi ni mwache.
Ngoja, ngoja,
Mwanafunzi
Tufanye hivi.
ngoja.
mwanafunzi bwana.
Hapa Kitale kuna msikiti unajengwa ghorofa, si ni kweli eh?
Leta
Na pale ndani kuna masheikh na maimamu, si ni kweli eh?
Aha.
Leo umeingianga ndani. Sisi hapa tutarudi na hatutaki kujadiliana na simu.
Hakuna shida, kesho ni siku.
Tuko na vitabu kwa nyumba.
Inshallah Mungu akikubali, Mungu akijali, mimi nakuja hapa kesho na kitabu yangu, sawa?
Wacha tuweke mada, Mwenyezi Mungu akipenda. Utakuja na kitabu yako. Sasa Mwenyezi Mungu akipenda, kama tutarudi tukitoka, maana tutaenda kanisani. Kama tutarudi ni sawa. Na mada ya kesho ndio tutazungumzia Yesu ni mwana wa Mungu. Sawa eh? Na tukimaliza hiyo, tukirudi kesho yake kama tutajaliwa, tuzungumzie kifo cha Yesu.
Sawa sawa.
Yesu alikufa ama hakufa? Kwa sababu nyinyi hamkubali kifo cha Yesu.
Haya, sikia hapa.
Haya.
Umesema Zakaria ameomba apate mwana kutoka Mungu.
Kutoka kwa nani?
Mungu, si ndio?
Hiyo ni Yohana. Alikuwa anaomba apewe na Mwenyezi Mungu mtoto.
Na mimi nasema huyu ni Allah, alikuwa anaomba Mungu, alipewa.
Alipewa.
Huyu mtoto anaitwa nani?
Alipewa. Huyo mtoto anaitwa nani?
Yahya, John.
Ayaya John ndio.
John. Mbona huyu mwana haitwi Mungu?
Ati Yohana tena aitwe Mungu.
Mbona yeye haitwi Mungu?
Kuna andiko inasema
Si umesema Yesu ni baraka ya Mungu kwa kupitia Miriam, isn't it?
ati nani? Yesu ni mtoto wa Mungu ambaye Mungu alimtumia kupitia kwa Mariamu.
Miriam.
Maana yeye hakuzaliwa na mwanamke na mwanaume, lakini Yohana Mbatizaji mwenyewe aliomba akazaliwa na baba yake Zakaria, lakini Yesu hakuna chochote kenye mwanaume alifanya pale. Maana Mungu alisema tu.
Cheki bana. Yenye umesema sasa.
Wacha niulize wewe swali kidogo tu.
Ngoja, ngoja.
Mungu si Muislamu.
Ngoja swali, wewe jibu swali bro.
Najibu, si nimejibu.
Huyu jamaa anaongea nini? Si ngoje
Mwisraeli nyamaza. Hiyo mic kidogo ifunge. Haya sasa kesho kitu yenye iko, nimeona wewe ni kijana mzuri na Mungu akubariki sana. Sasa kitu yenye iko, tukirudi ni vyema tuweze kujadiliana kama vitabu hiki. Maana tulikuwa tumebebana naye. Hata siku ya kwanza tulizungumzia mada hiyo. Waislamu wakawa wamekuja. Kuna wakati tulienda Matisi, tukazungumzia Yesu ni mwana wa Mungu, Muislamu mmoja akataka kutupiga mawe pale Matisi. Lakini kwa sababu ujue Qurani inasema 16:125 Mtume anaambiwa na Hala, iteni watu katika njia ya mawaida mkajadiliana nao, si kwa kutukana dini yao au kutukana mtu yeyote. Hala amekataa, si ni kweli eh? Hata sisi wa Kristo ukisoma Kolosai 3:8, Mungu naye amesema usitukane mtu, lakini chenye nastahili iongee ni vitabu. Vitabu vyenyewe viongee, unaona eh? Ndio itakuwa jambo mzuri. Kama saa hizi hiyo Qurani yenu mimi nimesoma, inasema shetani ako na kizazi, si ni kweli?
Ndio.
Shetani ako na kizazi na Mungu ako na kizazi.
Ndio, mpaka sana.
Sasa kwa nini shetani anakuwa na kisasi na Mungu anakosa kisasi? Kati ya shetani na Mungu nani mwenye uwezo?
Mungu.
Mungu ako na uwezo.
Ndio.
Kwa nini anakosa kizazi?
Shetani sikia hapo, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. We created Satan, which is the demonic one, the mnatumia shetani. Sawa. Annas, binadamu, illa nothing else except liya'budun, to worship me.
Kidogo. Ukisikia kizazi cha Ibrahimu alizaa na nani? Si unajua Nabii Ibrahim?
Rudia. Na
Tukisema kizazi cha Ibrahimu alizaa na nani?
kizazi cha Ibrahim unamaanisha aje hiyo?
Kuna kizazi cha Ibrahimu, kuna kizazi cha Nuhu, kuna kizazi cha Adam.
Oh, generation yake.
Kizazi cha generation.
Kwanza tukubaliane hivi.
Sasa nauliza wewe kidogo, kizazi cha Adam ni nani yake?
Wacha tukubaliane hivi kidogo.
Ishmael na Isaac.
Kwa sababu kizazi inatokana na mume na mke ndio tupate kizazi. Kizazi haitoki kando. Ni mume na mke ndio kizazi iendelee. Si ni kweli eh?
Sasa unataka kusema ngoja nakuuliza, Hagar si ni mke wake?
Ndio nauliza wewe. Nani? Adam au
Abraham si ni mke wake?
Sara ndio.
Venye ameenda Egypt, nakumbuka kidogo kwa Bible, nikidhani kama nikikosea utanirekebisha, sawa?
Kwa Bible tena.
Yeye ni kitabu yenu ama sio yenu?
Oh, ndio.
Penye walikuwa wanatoka kwa Misri, walikuwa wanaelekea Canaan. There is this girl who was given to Abraham as a slave. What is the name? Hagar.
Agai. Ajiri.
Hajar.
Mfanyakazi wa Ibrahimu.
Sara amemwambia nini?
Alimwambia nini?
Mimi ni tasa, sina bibi, sina mtoto, hatuna mtoto, hauna mwekuinherit. Nasemaje hivi?
Sara ndiye aliambia huyo mama ama aliambia Ibrahimu?
Kuige Abraham akamwomba aoe azane na mtoto,
Akaambia Ibrahimu. Amuingililie apate mtoto.
ndio
Ibrahimu akamuingililia akapata Ishmaeli.
Ishmaeli. Tumekubaliana mpaka hapo.
Kabisa.
Mungu akambariki Abraham nani? Kupitia Sara,
Akambarikia Isaka kupitia Sara.
Isaac. Ah, yes, correct. Sasa shida ni moja,
Sasa hapo ndio kizazi zikawa inaendelea kabisa. Kizazi cha Ibrahimu yakakuja Isaka hivyo hivyo, hiyo kizazi.
ndio so
Maana alipata na Sara, si ndio?
sasa
Sasa swali yangu ilikuwa kizazi inatokana na mume na mke, si ni kweli?
na kweli
Si ni kweli eh? Nikasema kizazi cha Ibrahimu alipata na mke, kizazi ikaendelea, si ni kweli eh?
ni kweli.
Sasa kizazi cha shetani mke wake ni nani ndio kizazi yake ikaendelea?
Sasa tena shetani
Si Korani yenu 18:50 inasema shetani ako na kizazi. Sasa mke wa shetani ni nani ndio apate kizazi? Oh, acha aende nyumbani. Wameniambia nimwachilie. Atakuja kesho. Tusiendelee. Labda mtu mwingine mwenye ako na swali na si mwanafunzi asije akachelewa nyumbani. Hiyo mic ingine. Mwenye anakataa Yesu si mwana wa Mungu. Mwenye anakataa Yesu si mwana wa Mungu. Lakini kijana ubarikiwa sana. Haya, huyu jana, huyu tulikuwa naye juzi usiku, si ndio?
Ndio.
Haya brother, karibu sana.
Nina swali jepesi. Yohana Mbatizaji alikuwa anahubiri jangwani akibatiza watu katika maji mengi, na alikuwa anaambia watu watubu kwa sababu mwana wa Adamu ambaye ni Mesihi yuaja. Swali, baada ya Yesu kuja, Yohana yule yule ndiye aliyebatiza Yesu Kristo. Ikawaje baada ya kumbatiza Yesu Kristo hakumfuata Yesu akawa mwanafunzi wa Yesu, akarudi jangwani kule ambapo alikuwa anakunywa asali na kula vitu za jangwani?
Kwa sababu Mungu alikuwa amekusudia hivyo. Alikuwa amepewa kazi yake. Kazi yake ilikuwa inakuja mpaka wakati wa Yesu. Unaona, wakati wa Yesu tu, Yesu alipoanza hivi kazi, naye Yohana ikaishia hapo, akafungwa gerezani, baadaye akakatwa kichwa yake ikaishia hapo.
Ndiyo.
Yesu akaendelea. Sasa hao wanafunzi ambao mpaka wanafunzi sasa wa Yohana, kwa sababu Yohana alipokufa hata wanafunzi wengine wa Yohana wakawa sasa wanamfuata Yesu sasa. Maana injili ya Yohana na injili ya Yesu yote ilitoka mbinguni. Maana wote walikuwa wanahubiri toba na ondoleo, toba na ondoleo. Hata Yesu alihubiri
Swali la pili,
hivyo.
na sijui imeandikwa wapi katika Biblia, lakini nitanukuu. Kuna unabii unasema kama vile Yona alivyokaa ndani mwa nyoka mwa samaki siku tatu,
Usiku na mchana
ndiyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokaa kaburini.
katika moyo wa nchi.
Aya, kabla niulize swali, Yona alikaa ndani mwa samaki siku tatu. Biblia isemi alikuwa ameaga dunia, kwa sababu baada ya siku tatu kuisha, nyoka samaki alienda akamtema kule Nineve. Venye unabii unasema jinsi Yona alivyokaa ndani ya samaki, ndivyo mwana wa Adamu atakavyokaa kaburini siku tatu. Je, kuna uwezekano Yesu alikaa kaburini siku tatu akiwa hai?
Hapana, ni kufananishwa, imefananishwa. Yesu alikaa ndani ya kaburi siku tatu akiwa amekufa. Lakini Yona ni mfano ambaye Yesu ametoa. Unaona, hebu soma andiko hiyo.
Alafu tena haijasema kaburi. Nataka tusome hapo kitabu.
Moyo wa nchi, soma andiko hiyo.
Okay, inasema hivi. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika, ni kitabu cha Mathayo 12:40.
Hebu soma kwanza, ni kitabu gani? 40, soma.
Inasema hivi, kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Ndio katika nchi. Unaona, hivyo ndivyo mwana wa Adam atakavyokuwa katika siku tatu katika moyo wa nchi. Imefananishwa na wakati, ni kama jana tulizungumzia ubatizo. Wakati wa Nuhu alipoingia ndani ya safina, ikafananishwa na wale ambao wanapatizwa wanapomwamini Yesu. Ni kufananishwa, ilifananishwa. Unaona eh?
So ubatizo hauna maana.
Ubatizo una maana? Mpe huyo. 3:15 kitabu kinaitwa Mathayo.
3:15 kitabu cha Mathayo inasema hivi, Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasayo kutimiza haki yote.
Yesu akajibu akamwambia, Yohana, kubali hivi sasa kunibatiza ipasavyo. Mpe. Ubatizo iko na maana ya kutimiza haki yote.
Swali la tatu. Akasema Yohana Mbatizaji kuwa ninawabatiza katika maji, lakini ajaye nyuma yangu atawabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Inamaanisha ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto ulikuwa wa umuhimu zaidi kushindwa ule wa kubatizwa kwa maji. La au ndio?
Hauko muhimu kuliko huo wote. Unaona eh? Maana ukibatiza lazima ubatizwe kwa maji na ubatizwe kwa Roho. Kwa Roho, wakati wanafunzi walipomwagiwa ile Roho kama moto wakati wa Pentekosti, hapo ndio walibatizwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na Yesu anasema hivi, Yohana 3 mstari wake ni wa 5.
Yohana 3:5. Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji
Ndio nakwambia kitu cha kwanza kenye naanza ni maji na kwa Roho.
na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu.
Unaona kuna ubatizo ambao unafanyika wa maji na kuna ubatizo ambao huo wa maji huo mtu anaweza fanya, unapelekwa na mtu, unabatizwa na mtu. Lakini ubatizo wa Roho ni Kristo ndiye anabatiza, si mtu. Unaona eh? Haya, mpe mic.
Nataka munipeleke moja kwa moja mpaka kwa hadithi ya Yesu akiwa na tajiri mmoja wakijadiliana kuhusu kurithi ufalme wa Mungu.
19:21 Mathayo
Haya.
ya tajiri ni 19:21 kama sijakosea, ama 17. Tajiri mmoja akamwendea Yesu, nifanyaje nipate ufalme wa Mungu? Hiyo
Hapo.
hebu angalia 19:21 kitabu cha Mathayo
Kitabu cha Mathayo 19:20-17.
17:21,
Nafikiri ni
17:21, hebu angalia hapo
17:13.
17:13
Hapana.
17:21, hebu angalia hapo
17 ni Luka.
Luka 17:21.
Sio Mathayo, samahani.
Hata kwenye Mathayo na Daniel kwenye Mathayo iko, maana ni iko kwa Injili ya Mathayo, Injili ya Luka na Injili ya Yohana.
Luka 10:38.
Haya, soma, lakini ya Mathayo 17 ndio ingekuwa mzuri, lakini soma
Acha turudi kwa Mathayo 10 na hiyo Mathayo ndio safi kabisa. Nafikiri tunatoa picha.
17 hapo tu Mathayo.
17
Angalia 21 na 22.
21 na 22. Lakini nawaambia hapana. Wacha turudi nyuma kidogo.
Ama angalia 19 basi. 19:21, hebu angalia hapo, ama 19 19:17.
Kitabu cha
Mathayo, usiende Luka.
Mathayo
19
19 20
21 ama 17 hapo tu.
21 inasema hivi.
Hata nimekumakia iko hapo.
Kisha Petro, hapana. 17:21 inasema
19 basi. Huko nasoma 17, 19, 17 hapo hivi.
16, samahani, 19:16.
Unaangalia wapi?
Natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani njema ili nipate uzima wa milele?
Ndio. Ili akajibu, ndio.
Akamwambia, kwani kuniuliza habari za wema?
Hakuna.
Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima sishika amri.
Ni nani? Ndio. Ufanyaje? Na nini?
Akamwambia, zipi?
Ndio.
Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe.
Haya, mpe mic. Swali yako ilikuwa gani hapo?
Kwa nini Yesu hakuanza na kusema umebatizwa?
Kwa sababu tayari huyo ni mtu mwenye alikuwa ameshamwamini Yesu, alikuwa amemwamini, lakini chenye Yesu aliona ndani ya moyo wake, kuna kitu yenye Yesu alipima. Huyu mtu amemfuata Yesu, lakini ndani ya moyo wake ameshikilia ulimwengu. Unaona? Yesu akamwambia, ili sasa unifuate, lazima uende uuze vitu vyako na mali yako uwapatie maskini. Lakini chenye natangulia ni ubatizo.
Okay. Kwa hivyo ndio ukamilike, ukishabatizwa ni uende uuze mali yako yote ugawie maskini.
Hapana. Ili ukamilike unashika amri za Mungu na imani Yesu. Kwa sababu ukishika amri za Mungu tayari hata kuuza mali itakuwa rahisi. Lakini kama ushike amri za Mungu huwezi uza. Chenye Yesu alikuwa anapima ile kijana kitu kenye kiko ndani ya moyo wake. Unaona, Yesu apimi mtu kama Yesu apimi kama vile sisi tunapima. Yesu alikuwa anaangalia moyo wa huyu kijana, maana amri kumi za Mungu haiko ndani mwake. Ndio Yesu akamwambia enda uza mali yako. Lakini hakufanya hivyo kwa sababu ile amri za Mungu haiko ndani mwake.
Haya, sawa. Hivi maandiko matakatifu kwa kitabu cha Mathayo, Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, maana kila ombaye.
Upewa na bisha atafunguliwa.
Wakati Yesu alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu amuondolee kikombe cha mateso, kama Biblia inasema ukiomba ama ukibisha unapewa, na Mungu huwezi kumwomba akafeli kujibu ombi lako. Kwa nini hakujibu ombi la Yesu Kristo kuwa amuondolee kikombe?
Kwanza hiyo ombi ya Yesu inasema, Baba kama utakavyo, si kama mimi nitakavyo. Unaona eh? Hebu soma andiko hilo, kitabu cha 21:36 ama kitabu cha Mathayo
Kitabu cha Luka
22:40. Angalia
22:40. Alipofika mahali pale, aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni.
Yesu alipofika mahali pale, ndiyo
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe,
mwenyewe akajitenga nayo kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, Baba.
akapiga magoti akaomba akisema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako
Kumbe Yesu alisema ikiwa ni mapenzi yako Baba.
uniondolee kikombe hiki.
Kumbe si mapenzi ya yeye, lakini ni mapenzi ya nani?
Ya Yesu, ya Baba.
Sasa Baba yeye mapenzi yake ilikuwa gani? Waibrania 5:7.
Waebrania 5:7, 5:7 inasema hivi: yeye siku hizo za mwili wake
Ndio. Siku hizo za mwili wake
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja
alimtolea yule, ndio, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi.
na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Kumbe Mungu alimsikiliza Yesu kwa sababu Yesu alikuwa mcha Mungu.
Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo
Ndio. Yesu alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata.
yaliyompata
Kumbe mateso yalimpata nani?
Yesu.
Na Yesu, Mungu alisikia nini?
Maombi.
Yeye Mungu alisikia maombi yake, Mungu akakubali apitie kwenye mateso. Mpe mai. Mwenye alikubali ni Mungu. Umeelewa hapo?
Nimeelewa.
Mungu ndiye alikubali apitie. Maana Mungu ndiye alikuwa amekusudia. Ndio ombi Yesu ikasema ikiwezekana Baba uniondolee, lakini Baba hakapitisha kwa sababu Baba ndiye alikuwa anajibu.
Aya.
Nami nikuuliza swali, maana umeniuliza mengi sana.
Ndio. Ndio.
Wewe umebatizwa
Sijapatizwa.
kwa nini?
Nilisoma ilo andiko kuwa ajaye nyuma yangu ndiye atakaye kubatiza katika moto na Roho Mtakatifu.
Sasa umebatizwa kwa roho na moto.
Ndio.
Umebatizwa na roho na moto.
Ndio.
Ulibatizwaje?
Kumwamini Mwenyezi Mungu kuwa yeye ndio muumba mbingu na nchi.
Ukiamini Mwenyezi Mungu unabatizwa na moto na Roho.
Kwa sababu Biblia inasema tutahukumiwa kwa imani.
Haya, mpe huyo. Yakobo 1:29
Yakobo 1:29.
ama 2:19. Hata shetani anaamini, kumaanisha amebatizwa na Roho. 2:19 Yakobo.
Kitabu cha Yakobo 2:19 imefika.
Kitabu cha Yakobo.
Inasema wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja,
Wewe unaamini ya kuwa Mungu ni mmoja?
watenda vyema.
Unatenda vyema.
Mashetani nao wanaamini na kutetemeka.
Nao na kufanyaje? Mpe mic. Shetani anaamini na kutetemeka, umebatizwa na Roho na moto.
Shetani?
Anaamini. Anaamini na kutetemeka, amebatizwa na Roho na moto.
Aya, kitu ambacho kinafanya shetani okay, kwa
Wewe umesema ukiamini Mwenyezi Mungu unabatizwa na.
Naomba niulize swali pia.
Haya, kidogo tu tumalizane na wewe, si ndio eh?
aya,
Sasa kitu yenye inastahili ufanye, huwezi muamini Mwenyezi Mungu kama hujakubali Yesu.
ndio
Unaona eh? Yesu anasema hivi kwenye kitabu cha Yohana 14:6, mimi ndimi njia ya kufika kwa Baba. Sasa huwezi sema umeamini Mwenyezi Mungu na bado hujapitia kwa Yesu. Lazima ukubali Yesu ndipo ufike kwa Mwenyezi Mungu. Wewe unaamini Yesu ni mwana wa Mungu?
najibu kwa kuuliza swali.
Ah, kidogo tu. Unaamini Yesu ni mwana wa Mungu?
Nami nauliza, ubatizo wa Yohana ulitabiriwa na Yesu?
Ubatizo wa nani?
Wa Yohana ulitabiriwa na Yesu?
Mungu ndiye alikuwa amesema mpe huyu. 1:33 kitabu cha Yohana. Mungu ndiye alikuwa ametuma Yohana akuja afanye hiyo kazi. Na wewe kusema ukweli wewe ni Muislamu kisiri. Wewe kwa sababu ikifika kwa mwana wa Yesu, ukisikia tu Yesu ni mwana wa Mungu unaruka. Soma andiko.
Kitabu cha Yohana 1:33 inasema hivi, nimefika pale.
33. Soma.
Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka
Wala mimi sikumjua, lakini huyo Mungu aliyenipeleka kubatiza, ndiyo huyo ndiye aliyeniambia, ndiyo
kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake.
aimpe mic. Kumbe Mungu ndiye alikuwa amemtuma Yohana akuja abatize ye. Umeshangaa?
Sijashangaa.
Mungu ndiye alimtuma Yohana akuja ambatize nani? Ampe huyu mic. 32:15 Ayubu, mbona anashangaa? 32:15 Ayubu 15.
32:15.
Ameshindwa kujibu.
Wameshangaa, hawajibu tena, hawana neno la kusema.
Ameshangaa. Kwa nini haujibu? Mpe mic. Mpe mic. Umeshangaa ndiposa ujibu.
Sijashangaa.
Naomba niulize.
Sasa swali, nani aliyemtuma Yohana kuja kumbatiza Yesu?
Ehe.
Kulingana na yeye andiko.
Kulingana na maandiko, Biblia inasema ni Mwenyezi Mungu ndiyo
Ni Mwenyezi Mungu eh? Kumbe ilikuwa imetabiriwa na Mwenyezi Mungu Yesu atakuja
kubatizwa.
na Yesu ni mwana wa nani?
Naam, wakati Yesu anakuja kubatizwa katika Jordan, alikuwa anabatizwa kuondolewa dhambi ama kuwa kielelezo kwa ulimwengu.
Haya, mpe huyo tuulize, alikuwa anabatizwa ili aondolewe dhambi ama kielelezo? Wacha Biblia ijibu. Kitabu kinaitwa Petro wa kwanza 1:22.
Petro wa kwanza 2:21 inasema hivi, Petro wa kwanza 2:21, kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yetu, akaachia kielelezo,
2:21. Soma. Ndiyo. Kwa sababu ndio tuliyoitiwa kama Kristo Yesu aliteswa kwa ajili yetu, akatuachia nini? Kumbe Yesu alituachia nini? Maliza andiko.
mfuate nyayo zake.
Aya, mpe mic. Yesu alibatizwa ili nasi tuiwe kielelezo kwetu.
Yesu ni mwana wa Mungu, ajibu hiyo kwanza.
Alibatizwa ili akuwe kielelezo, si kuondoa dhambi.
Sawa, tunakubaliana hapo.
Sasa umeelewa hapo? Sasa swali ilikuwa Yesu ni mwana wa Mungu, unakubali ama unakataa?
Aya, kulingana na Biblia, Inasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Unaamini?
Okay.
Kidogo kulingana na Biblia ndio Yesu ni mwana wa Mungu. Hata mimi najua Biblia inasema.
Ni hivyo kulingana na Biblia.
Na wewe unaamini?
Kubali.
Ayombe huyu Mungu. Kuna mtu hapa anakubali Biblia Yesu ni mwana wa Mungu, lakini yeye haamini, atapata uzima milele. 3:36 kitabu kinaitwa Yohana.
Yohana 3:36 inasema hivi, ashafika pale.
Ndio. Soma. 3:36 Yohana.
Inasema amwaminie
Amwaminie mwana wa Mungu ako na uzima wa milele.
yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima.
Asiyemwamini mwana, haya mpe mic. Unaamini mwana wa Mungu?
Aya, wacha nijibu hilo swali.
Kidogo.
Wacha nijibu hiyo swali.
Unaamini mwana wa Mungu?
Wacha nikujibu.
Si useme tu ndio ama la.
Biblia kuna wakati Petro aliuliza Yesu kuhusu maisha ya kule mbinguni. Na alimuuliza akamwambia, je, Masihi, kule mbinguni kuna kuoa na kuoleka? Lakini Yesu akamwambia
Kule mbinguni wanakaa kama malaika, hakuna kuoa ama kuoleka. Marko 12 ama kitabu cha Mathayo 12:27.
vizuri, hata asinisomee kwanza. Yesu alipo, kulingana na maandiko matakatifu yanasema kuwa Yesu alipowekwa kaburini siku ya tatu akafufuka. Kulingana na statement ambayo Yesu alitoa kwa mwanafunzi wake, inamaanisha mtu ukishafufuka wewe uko katika ungo la kimalaika. Je, Yesu, Biblia inaonyesha Yesu akiongea na wanafunzi wake akiwaambia, mimi ndiye yule ambaye nilisulubishwa. Wanakosa kuamini, anawaonyesha mpaka ishara, mpaka mikono na kadhalika. Na hata baadaye Yesu anashiriki kula na wanafunzi. Je, malaika ama mtu akishakufa amekuwa malaika, malaika anakula?
Ati Yesu alikufa akakuwa malaika. Iko hapa andiko inasema hivyo.
Wakati Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake kuwa kule mbinguni watu wahoi, na inamaanisha watu ni malaika. Wakati Yesu alifufuka kutoka makaburini,
Kula tu.
Ati watu ni malaika.
ndio
Hii andiko umesoma kwa kitabu gani?
Kula. Malaika wana.
Watakuwa kama malaika lakini si malaika.
Niandike yenyewe ndio imenichanganya. Acha tusome.
Haya somee.
Kitabu cha Mathayo 21.
21:32.
Wacha tusome tusikie.
Kwanza asiepe swali. Mimi sitaki kwanza aepe swali, maana naona anaepa swali. Hata kwa mada hiyo malaika ameenda huko. Swali ilikuwa tu rahisi. Yesu ni mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu? Akubali tu ndio ama la. Hebu mpe mic kwanza. Swali ilikuwa Yesu ni mwana wa Mungu kulingana na maandiko. Ni mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu?
Yesu alipokuwa anafundisha wanafunzi wake kuhusu swala, aliwaambia muombapo ombeni Baba yetu aliye mbinguni.
Wewe
Kwa hivyo ina maana sisi wote akiwemo huyo Yesu, sisi wote ni wana wa Mungu,
Sisi wote ni wana wa Mungu,
kwa sababu alikuwa anawaambia msalipo semeni Baba yetu aliye mbinguni.
Baba yetu. Sasa kwa nini hiyo masaa yote ukawa unakataa? Tena kumbe umekubali Yesu ni mwana wa Mungu eh?
Alikuwa anawaambia muombapo semeni Baba yetu aliye mbinguni. Alikuwa ana refer for watu ambao wako duniani wote ni wana wa Mwenyezi Mungu.
Watu wote. Wote, si wote, wote wenye watakubali, wenye wataamini ndio wanafanyika watoto. Unaona eh? Wewe unakubali, mpe nyuma kwanza, kuna kitu yenye anataka kufunika.
hawezi kubali.
Kuna kitu yenye anataka kusema watu wote ni wana. Hapana. Yohana 1:14. Aaminie ndiye anafanyika mtoto wa Mungu, si wote. Wote ni wanadamu, lakini mwenye anaamini ni mwana. Lakini sisi wote ni wanadamu. Soma andiko 14.
Yohana 1:12 14. Naye neno 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waaminio jina lake.
Naye Yohana 12. Bali wote waliompokea wakufanyika aempe. Kumbe ukiamini Yesu unafanyika nani? We, mic ni yako. Ukiamini Yesu unafanyika mtoto wa nani?
Haya.
Kidogo. Ukiamini Yesu unafanyika mtoto wa nani? Wewe mic ni yako bwana. Ukiamini Yesu ni mwana, ukiamini Yesu unafanyika mtoto wa nani?
Amekubali.
Kulingana na maandiko matakatifu.
Cha msingi,
Kidogo tu kabla cha msingi. Ukiamini Yesu unafanyika mtoto wa nani?
haya, wacha tufanye hivi.
Hataki kukiri.
Huyo hataki kukiri, wachana naye.
Naomba nataka.
Sasa kidogo tu brother, utuweke sawa. Wewe ni Muislamu, wewe ni mtu wa dini gani?
Okay.
Utuweke tu sawa. Kwa sababu ukweli ni kwamba umekataa Yesu, kukiri yeye si mwana wa Mungu, hiyo umekataa.
Sijakataa kukiri, lakini nakwambia mimi ni mcha Mungu, na kitu ambacho mimi hutaka kujua zaidi,
Hata Wahindi ni wacha Mungu, hata Waislamu wacha Mungu, hata mimi mcha Mungu. Dini yako gani?
mimi sina dini, na nilikwambia,
Hauna dini? Mtu mwenye hana dini anaitwaje?
Kafiri.
Ha?
Waibilisi.
nilikupeleka moja kwa moja katika kitabu cha Yakobo nikakwambia Biblia yenyewe inarudi
Waibilisi.
Kidogo. Hiyo kwanza.
inasema dini ya kweli.
Hata hiyo dini ya matendo, hata Wahindi wenye wanaabudu ng'ombe huwa wanasaidia watu. Kwanza mimi nashangaa hapa town, Wahindi ndio wanasaidia sana hawa watu kupeana nguo, chakula. Hiyo ni dini ya matendo. Nazungumza dini ya imani. Wewe ni mtu wa dini gani? Muislamu ama Mkristo?
Mimi sina dini.
Hauna dini?
Ndiyo.
Mtu mwenye hana dini anaitwaje?
Okay, wewe unaweza sema kafiri, lakini kumbuka
Haya mzee, huyu mtu naona kidogo amekataa kutuweka sawa. Labda
Labda ni mwanafunzi anataka kujifunza, naona hivi.
anataka kujifundisha,
Anataka kujifunza, anasema anataka kujifunza. Yeye ni mwanafunzi bado hana dini yoyote.
ana dini yote.
Lakini bado anachunguza Biblia, anachunguza Qur'an, anatafuta ukweli.
Oh, sasa kitu yenye iko, endelee kuchunguza, lakini ukiamini Yesu ni mwana wa Mungu, maana anaweza rudi leo ukakosa uzima.
Nina swali rafiki yangu.
Ukiamini tu Yesu ni mwana wa Mungu. Haya, sasa tumemalizana na huyo. Haya, swali yako gani? Keti chini tu kama ule, kuwa mpole. Swali yako gani?
Swali langu ni hivi.
Unauliza mimi ama unauliza nani?
Wewe tulia tu niulize swali.
Haya, uliza.
Swali langu inakuja hivi, wakati huyu alikuuliza kuhusu ubatizo juu ya Yohana kubatiza Yesu na akasema ufanye haki zote. Juu ya hiyo haki zote ni kwamba ubatizo wa Yohana ya maji ndio ubatizo ama ni ubatizo wa Yesu?
Kwanza haijasema ufanye haki yote. Kwani ulikuwa unasikia nini tukisoma andiko? Rudia andiko 3:15. Na ninakuomba ukuwe msikilivu. Juzi ulisumbua kwa sababu uko unasikia.
Sikusumbua kabisa.
Haya, 3:15.
3:15 kitabu cha Mathayo. Inasema hivi
15.
3:15, nimeshafika pale.
Mathayo.
Inasema hivi, Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote.
Yesu akajibu Yohana akamwambia, kubali hivi sasa inavyo kutimiza ama kufanya.
Kutimiza haki yote.
Misa haki zote.
Wakati unapobatizwa mbinguni inakubalika umetimiza haki. Si atu
Aya, tulia, usijaridhika na jibu kwa sababu hii.
sasa hujaridhika na ni Biblia ndio imesema.
Tulia kidogo basi niseme. Tulia tu niseme. Sikiza. Hapa habari inasema vizuri kabisa tuna ubatizo miwili. Moja ni ya Yohana ya maji, ndio kijana alikuwa anafuatilia. Nyingine ni ya Yesu Kristo ambaye ni kwa Roho Mtakatifu. Sasa kijana angetaka kujua na wasikilizaji, ubatizo ni moja, ni ya Yohana ya maji ama ni ya Roho Mtakatifu ama wa jina la Yesu?
Mpe huyo. Mpe huyo.
Hapo ndio penye kuna swali.
3:5 ya kitabu cha Yohana.
Yohana 3:5. Nafikiri alikosa jana, mafundisho ya jana ilikuwa muhimu sana kwake.
Haya, somea 3:5 Yohana.
3:5 inasema hivi,
Yesu mwenye sasa Yesu ajibu na akubali Yesu, akikataa maneno Yesu, Yesu sio mimi.
Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji
Yesu akajibu, amini amini nakwambia, kitu cha kwanza mtu anazaliwa kwa nini? Alafu kitu cha pili Haya mzee, kitu
na kwa Roho.
Na
cha kwanza mtu anazaliwa na nini?
hapo ni kuzaliwa, sio batizo kabisa. Hapo ni kuzaliwa.
Haya, mpe huyu Wakolosai 2:12.
Wakolosai 2:12.
Amesema kuzaliwa si ubatizo.
Wakolosai 2:12.
Tuulize Mungu, huyu mtu anasema ukweli ama uongo? 2:12, 2:12.
Wakolosai 2:12 nasema hivi: mkazikwa pamoja naye katika ubatizo,
Soma andiko. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo.
na katika huo mkafufuliwa pamoja naye.
Kumbe ukiamini Yesu unazaliwa mara pili katika njia nini?
Unazikwa.
Pamoja na Kristo kwa njia nini?
Ubatizo.
Kwa njia ya ubatizo.
Ubatizo.
Umefananishwa na kuzikwa na umefananishwa na kuzaliwa. Sawa eh?
Sikiliza rafiki yangu, swali langu bado inakuja hivi. Yesu mwenyewe hajabatiza wanafunzi wake kwa maji, lakini anawaambia wanabatizwa kwa Roho Mtakatifu, usemi ambaye Yohana alisema na wabatiza kwa maji, lakini huyu Bwana atakaye kuja nyuma yangu ambaye ni Yesu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu.
Kabisa hajabatiza. Haya, mpe huyo 11:29 Mathayo.
11 11:29 kitabu ni cha Mathayo.
29 Mathayo. Wacha Biblia yenyewe ikujibu. Wewe unasema unaamini Yesu. Haya, soma.
Mimi naamini Yesu.
Soma andiko.
Inasema hivi: jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
Ndio. Mkafanyaje? Kumbe tunastahili tujifunze kwa nani?
Kwa Yesu, kwa mtoni,
Yesu alibatizwa kwa mto. Alipobatizwa kwa mtoni, Roho ya Bwana ilikuja wapi?
juu yake,
Na sisi tunastahili tubatizwe kwa nini?
kwa maji,
Alafu Roho ya Bwana akuja wapi?
juu yetu, kwa Yesu.
Tunajifunza kwa nani? Wewe unajifunza kwa Yesu.
Haya, sikiliza kwa makini na kuelewa kabisa.
Kidogo unajifunza kwa Yesu.
Kabisa.
Kabisa eh? Kitu cha kwanza unastahili ubatizwe na nini?
Tulia kidogo. Usinipeleke mbio.
Kidogo tu. Kitu cha kwanza unastahili ubatizwe na nini?
Nipe nafasi. Nabatizwa kwa jina la Yesu.
Hapana, hatujenda jina. Yohana 3:5, rudia.
Yohana 3:5.
Unaenda jina na tuko kwa jina.
Ubatizo ni moja, Biblia inasema.
Soma 3:5.
Kitabu cha Yohana 3:5 inasema hivi: Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, na maji na Roho.
Soma. Yesu akajibu, nini? Kumbe unazaliwa na nini? Alafu na nini? Wewe mzee, unazaliwa na nini na nini?
Haya, tulia kabisa.
Kidogo. Kulingana na hii andiko, unazaliwa nini na nini? Inaanza nini?
Usinilazimishe kurudia yako.
Nisikulazimishe na ni andiko.
Nami nina yangu, wacha nitoe andiko nami pia Yesu aseme.
Andiko inajipinga.
Hajachanganyikiwa.
Andiko inajipinga.
Matendo ya Mitume
Somee.
Wacha tusome hiyo
1:4-5.
Matendo ya Mitume 1.
Yesu ajipingi.
Haya, soma.
Matendo ya Mitume 1.
4 na 5. Iseme ampatize watu kwa maji.
Tulia.
Matendo ya Mitume 1:4-5.
Soma.
Hata alipokuwa amekutana nao, nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba,
Ndio. Ehe.
Ahadi ya nani?
Ndio. Ya Baba.
Inasemaje?
ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji,
Ehe. Ya kwamba
Ndio.
bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizo chache.
Haya.
akina nani wanabatizwa kwa Roho Mtakatifu?
Wanafunzi.
Aje wanafunzi.
Ndio.
Okay, kama Yesu mwenyewe anakataza wanafunzi wake akiwaambia ahadi ya Baba ambaye mlisikia habari yake kwangu, kwamba Yohana ndiye alibatiza watu kwa maji, bali nyinyi mitume mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Kidogo. Wewe mzee, kidogo.
Ndio swali.
Usiweke Biblia maneno yako.
Si maneno, Biblia kusoma.
Hapo Yesu kidogo tu. Yesu hajawakataza, Yesu anawaeleza. Hapa hakuna neno kuwakataza.
Ehe.
Sasa nawaambia mimi mlibatizwa kwa ubatizo wa Yohana, lakini kuna mwenye anakuja nyuma yangu atawabatiza kwa moto na Roho. Si ndio eh?
No, haijasema hivyo.
Na Roho.
Rudisha swali.
Imesema Roho
Rudia swali.
Si imesema Roho? Kwani imesema nini?
ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji,
Ehe.
Yohana alibatiza kwa maji.
bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu.
Unaona, mnabatizwa kwa Roho, si ni kweli eh?
Ndio.
Na mkibatizwa kwa Roho ina maana hujabatizwa kwa maji.
Hawajabatizwa wanafunzi wa Yesu kwa maji.
Aya, mpe huyo, tumuulize Yesu. Huyu mzee anasema hakubatizwa na nini? Na maji.
Na maji.
Tumuulize Yesu.
Wanafunzi.
Yesu, wanafunzi wako, maana Yesu anazungumza na wanafunzi. Yohana 3. Kwanza Yohana ni mwanafunzi wa Yesu. Tunauliza Yohana mwenye umeandika Biblia, wewe umeandika habari za Yesu, Yesu anasemaje? 3:5.
3:5.
Soma.
Yesu akajibu, amini amini na kuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Ndio. Usipo hawezi. Hiyo ni ushahidi wa kwanza mwanafunzi wa Yohana. Tuulize Filipo. Filipo mwanafunzi wa Yesu, ulibatiza watu kwa maji? Matendo ya Mitume 8:38.
Matendo ya Mitume 8 8:38.
38. Mzee amesema kubatiza na maji, mimi natoa ushahidi.
Ndio.
Soma.
Akaamuru lile gari lisimame,
Filipo mwanafunzi wa Yesu akaamuru lile gari lisimame.
wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Wakaenda wapi? Maliza andiko. Akabatiza na nini?
Kisha alipopanda kutoka majini,
Ndio. Baada ya kubatiza akapanda kutoka majini.
Roho wa Bwana akamnyakua Filipo.
Akafanyaje? Kumbe kitu cha kwanza alibatizwa na nini?
Maji,
Alafu Roho Bwana akamnyakua nani?
Filipo, maji, Roho.
Chenye natangulia ni nini? Alafu nini?
Sikiliza rafiki yangu, umerudia sana kitabu hiyo tatu, mazungumzo ya Yesu na Nikodemo. Nikodemo nilikukataza pale nikakwambia pale pa Nikodemo uzaliwe na maji na Roho ni kuzaliwa, si ubatizo. Pointi nyingine, umeleta maneno ya huyu jamaa anaitwa nani? Filipo. Filipo abatizwi mwanafunzi wa Yesu. Yule tohasi ameomba kwa sababu imani yake ni katika maji. Yule jamaa ndiye anabatizwa, si Filipo.
Kidogo kidogo.
Tulia kidogo. Anaomba tu.
Huyo mwenye alibatizwa alimwamini Yesu.
Imani yake ilikuwa ni kwa maji.
Ana kidogo alimwamini Yesu.
Tafadhali turudi kwa Matendo ya Mitume 1, Yesu akizungumza na wanafunzi wake.
Huyo towashi alimwamini Yesu. Kidogo tu. Huyo hatutaendelea naye.
Kaa tu chini, nafasi tuweze kumpatia.
Na mtu wa kubisha mimi sitaki, kwa sababu huyu mzee anabisha.
Sio kubisha, tunafuatana, tunafuata, tunajifunza ili hawa jamaa naye wasikie waelewe.
Tunajifunza. Mwisraeli ndio nilikuwa nasema,
Ubatizo ni mbili, ya Yohana ya maji na ya Yesu yake ni.
Na Yesu amesema hiyo yote, kwanza unabatizwa na maji alafu na Roho.
unajua
Kama Yesu alibatizwa na maji na Roho, wanafunzi wa Yesu, nimekutolea ushahidi mbili. Filipo ni mwanafunzi wa Yesu, maana alikuwa amekaa na Yesu. Towashi alipomwamini Yesu tu hivi pap, yeye ni mwana wa Mungu, akapatizwa na maji, Roho Bwana akamuingia. Sasa unapinga nini?
Nikikuuliza swali, mimi sijapinga kitu ambaye ninasema, tulia kidogo, tulia kidogo.
Uliza. Sasa kama upingi, mbona usiseme amen?
Nikisema kwamba ni kuzaliwa mara ya kwanza ni kuzaliwa kwa baba na mama. Umenipata? Mimi nimezaliwa kwa baba na mama ambayo ni Waafrika. Mimi ni Mkenya kabisa.
Hii hata tuzungumzie.
Nikazaliwa mara ya pili na Yesu Kristo katika ubatizo wake, na nikakwambia kwamba amekataza pale kwa Matendo ya Mitume 1. Anawaambia kwamba Yohana alibatiza watu kwa maji, bali nyinyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Kwanza hiyo Matendo ya Mitume moja, hiyo Matendo ya Mitume moja nimekurekebisha na nakurekebisha ya mwisho.
Sasa hiyo ni ubatizo. Unarekebisha andiko.
Yesu hajawakataza, Yesu anawaelezea. Si kwa Roho, kwa sababu walikuwa wamebatizwa na maji.
Watabatizwa kwa njia gani? Alafu nao watubatize mitume, watubatize kwa njia gani?
Mpe huyu mitume walibatizwa kwa njia gani? Si nimekusomea Filipo. Filipo ni mwanafunzi wa Yesu, tena mtume wa Yesu, alibatiza na maji, alafu Roho akaingia. Si ni mwanafunzi wa Yesu Filipo? Aya, mimi nauliza tena, hawa wanafunzi wa Yesu walibatiza watu na maji ama hawakubatiza? Yohana 3:22.
Yohana 3:22.
22. Alafu hiyo sijui mafungu yote mzee unasikilia wapi? Wapi unasikilia tu Soma andiko.
Yohana 3:22. Alikosa jana hakukuwa sehemu hizi.
Soma andiko kwanza.
Inasema hivi, Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salemu, kwa sababu kulikuwa na maji tele, na maji tele
Yohana naye kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na nini? Kumbe watu wanabatizwa kwenye maji.
tele
Wanafunzi wa Yesu walibatizwa kwenye maji.
tele tele tele
Yohana alibatizwa kwenye maji. Filipo alibatizwa kwenye maji. Na sisi tunasema tubatizwe kwenye maji.
tele.
Wewe pinga yako sasa.
Sikiliza rafiki yangu, wewe umezima mic.
Washa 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 wewe.
Sikiliza rafiki yangu, si kwamba nakuingilia kwamba ubatizo ni yako ama ubatizo wa Roho Mtakatifu ni yangu. No, nafuatilia andiko ili tuwape hawa jamaa ukweli wa mambo, wakitoka hapa wamepata. Lakini nikikubalia tu yako yote haitawezekana. Sikiliza kwa makini. Tukienda kwa Matendo ya Mitume 19, Yesu mwenyewe amefanya huyu Sauli kuwa
Si Yesu, Yohana ndiye alikuwa amebatiza watu, lakini hawakupokea Roho.
tulia kidogo.
Paulo akakuja akabatiza, si Yesu.
Tulia kidogo.
Na kurekebisha Matendo ya Mitume 19:1.
Tulia, tulia kidogo.
Hapo ndio unataka.
Tulia. Tulia. Mathayo 28, Mathayo 28:19. Yesu anaambia mitume ubatizo gani? Soma.
Kitabu cha Mathayo
Hata kabla hujasoma nasema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wanafunzi, mkawabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hujasema sasa.
Iko maji hapo, soma.
Atiko maji hapo. Kwani walibatizwa na nini?
Soma kwanza.
Inasema hivi, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio. Kwa nini? Na
Point ndio hiyo. Wanafunzi wanabatizwa na Yesu kwa neno la Yohana.
Swali,
Tulia kidogo.
ati wanafunzi wanabatizwa na Yesu
Tulia kidogo. Tulia maneno yangu bwana. Si ninazungumza alafu mnampa jamaa some. Azungumze. Sikiliza. Pale Matendo ya Mitume 1 ilisema ya kwamba Yesu alisema ni habari ya Baba.
kidogo.
Tulia kidogo. Ni habari kutoka kwa Baba ya kwamba Yohana anabatiza watu kwa maji, ndiyo? Lakini bali nyinyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Sawa?
Hiyo ni kweli.
Alafu nikauliza huyu jamaa swali. Wanafunzi wakibatizwa kwa Roho Mtakatifu, wanafunzi watubatizaje sisi ambaye ni wanafunzi?
Haya, mpe huyo.
Tulia kidogo, tulia kidogo. Ndio nikatoa Mathayo 28. Mathayo 28:19. Yesu anawaambia waende wahubiri Injili katika mataifa yote.
mkiwabatiza.
Ndiyo, mkiwabatiza kwa nini?
Sasa swali nakuuliza, swali nyepesi tu, dakika moja.
Ngoja kidogo. Ngoja, ngoja usinichanganye.
Huyu mtu atoke tu.
Wabatize kwa nini?
Sasa nakuuliza maana ya ubatizo ni nini?
Wabatize kwa jina. Maana ya ubatizo ni Yesu Kristo mwenyewe, jina lake.
Andiko
Andiko
Ndio hii umesoma Mathayo 28, soma 19.
imesema hivyo.
Soma Matendo ya Mitume 19.
Mimi nataka nitoe hiyo. Imesema enendeni mkawabatize.
Aya, soma Matendo ya Mitume 19.
Wameuliza maana, aiseme maana yake.
Usikue mkale, usikue mkale.
maana ya ubatizo.
Maana ya ubatizo.
Okay, sawa.
Matendo ya Mitume 19.
Matendo ya Mitume 19.
Ya Yesu amesema kwa jina, na hiyo kwa jina ndio Yohana hakuwa naye, ndio maana akatumia maji.
19 ngapi?
19 kuanzia kwenye hata ukitaka kuanzia
Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akisha kupita kati ya nchi ya juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha na kadha huko.
ndio. Ndio. Ya. Ndio.
Akauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Ya.
Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Ndio.
Akauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Ndio.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiambia watu muamini yeye atakaye kuja nyuma yake, yaani Yesu.
Ndio. Yani ndio.
5. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Tulia kidogo. Walipoamini wakabatizwa
Kumbe walibatizwa tena.
kwa nini?
Ubatizo.
Aketi hapo kidogo na kuoje na hii andiko.
Soma. Wewe rudia andiko bwana.
Kwa tunasema nirejee.
Hapo walibatiza kwa nini?
Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Walibatizwa.
Walipoamini wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu, ni ubatizo. Yes.
Huyu mtu huyu hapo tumsaidia.
Sasa nauliza sasa
Jina la Bwana Yesu ni ubatizo, na ni ubatizo wake
Sasa kidogo tu tuwekane sawa,
swali ilikuwa hivi.
bila maji.
tuwekane sawa.
Swali ilikuwa ni hivi.
Kwa 28 hakuna maji, kwa 19 hakuna maji, kwa Matendo ya Mitume 1 hakuna maji.
Ai jamani, wewe kidogo tu, huyu mzee hawezi saidika, hawezi saidika
Sasa asante.
Si ati ninasaidika, mimi najua wenye wanasaidika ni wanafunzi.
kabisa, kwa sababu kitu cha kwanza Yesu kusema kubatizwa kwa jina, jina unapobatizwa kwa jina ni jina inatajwa ukiwa kwa maji. Kwa nini? Nikakutolea Filipo. Filipo ni mwanafunzi wa Yesu. Si Filipo ni mwanafunzi wa Yesu? Si ndio eh? Kidogo itika. Filipo ni mwanafunzi wa Yesu.
Filipo ni mwanafunzi wa Yesu.
Yeye alibatiza.
Ukinipeleka kwa Filipo rafiki yangu, na hapa tuna Yesu ndiye amezungumza.
Kidogo. Si Yesu ndiye ametuma wanafunzi Mathayo 28:19. Si Yesu ndiye ametuma wanafunzi waende wabatize?
Endelea. Sawa.
Si wanafunzi walienda wakabatiza.
Yeah.
Filipo akiwa mmoja wao.
Endelea.
Alibatiza Filipo.
Sikiliza rafiki.
Kidogo tu. Filipo alibatiza na ni mwanafunzi wa Yesu.
Filipo alibatiza. Yeah. Yeah.
Alibatiza na maji.
Ndio.
Na mbona unakataa maji?
Maji. Hapa niko na chemchemi ya maji ya uzima, mto kubwa ambaye imetoka mbinguni, ambaye ni Yesu Kristo.
Haya, mpe huyo mic. Haya, sima hiyo mic.
Yes, nampa ndio hii.
Sasa kitu yenye iko wachane na huyo mtu.
Asante sana. Nafikiri ndugu yetu Mwisraeli alikosa kufika siku ya jana, lakini
Na ni kweli.
Haya, naomba huyo ako na swali ya kuweza
Ni
tupatie mwingine,
kuuliza, alafu tuweze kumalizia kwa sababu wakati wetu umeweza kwenda.
tupatie mwingine, mwingine akuje.
Haya, kuja.
Asante sana Mwisraeli.
Swali ninalo. Swali langu ni hili. Mwisraeli simama, ninashusha swali.
Swali langu kwa Mwisraeli ni kwamba huyu mtumishi ambaye alibatizwa ama Filipo alipokuwa anabatiza toashi ni mwanafunzi. Je, wewe pia ni mwanafunzi sawia na Filipo ama tofauti na Filipo? Maana Filipo alibatiza kwa ndani ya maji akifuata agizo la Yesu. Sasa wewe ni mfano wa Filipo ama ni tofauti na Filipo?
Weka hii kitu. Weka hiyo sauti ifanye ndio ni deal na huyu jamaa proper. Sikiliza. Kwa makini kabisa na unisikilize. Filipo ni mwanafunzi, lakini hapa mwenye ubatizo, tuseme wenye ubatizo ndio wanatuambia habari. Marko 1:4. Yohana anatueleza vizuri, yeye atabatiza watu kwa maji, lakini Bwana yule atakayekuja mkuu kuliko yeye hatabatiza tena kwa Roho Mtakatifu. Sasa nataka kuambia, Filipo alikuwa mtume, mimi pia ni mtume. Kwa sasa mimi si mwanafunzi, lakini Yesu akiwa hapa mimi ni mwanafunzi wake, na nimebatizwa kwa jina lake Yesu Kristo ambaye ni ubatizo wake. Lakini Yohana ndiye alituambia ubatizo wa maji ni yake na ubatizo wa Yesu ni Roho Mtakatifu. Na Yesu anaambia wanafunzi wake ubatizo wake ni yeye mwenyewe, jina lake, jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iko kwa jina la Yesu.
Sasa nafikiri umpatie mtu mic, mwenye alikuwa ameuliza swali, mpatie mic.
Mpe mic to deal na yeye.
Alafu sasa weka chini.
Kwa sababu ya mikutano,
Mpe nafasi.
Ndio. Wacha tu aongee. Kaa chini Mwisraeli.
Pale pale tu Israeli, nataka kumaliza tu swali langu hilo hilo pale mahali umefikia.
Ni sawa kabisa.
Wakati unasema ya kwamba Filipo ni mwanafunzi wa Yesu aliyefanana na Yesu, je, unakubaliana ya kwamba alijifunza kutoka kwa Yesu na anafanya kitu sawia ama alikosea?
Ninarudia kwa kujibu na mnanisikia vizuri na kujibu hivi. Yesu mwenyewe ametupatia ubatizo wake.
Naam.
Ubatizo wake kwa mitume ni Roho Mtakatifu.
Sasa hujajibu, bado hujajibu.
Ubatizo kwetu, tulia kidogo. Ubatizo kwetu ni jina lake ndio tunabatizwa.
Kidogo. Wewe unaamini mwanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa Yesu.
Wanafunzi wa Yesu
Kidogo tu unaamini wao, sema ndio ama la.
naamini wao.
Unaamini Petro ni mwanafunzi wa Yesu?
Sawa kabisa.
Filipo ni mwanafunzi wa Yesu?
Sawa kabisa.
Haya, mpe huyo. 10:47 kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume.
Nami nakupa tu.
Matendo ya Mitume 10.
47 ama 40.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 10.
Maona unaficha hiyo.
Matendo ya Mitume 10 40 na ngapi?
40.
40 nasema hivi.
Ndio.
Huyo Mungu
47.
47. Ni nani awezaye kuzuia maji?
Anzia 46 ndio kwa mzuri. Huyu ni Petro amehubiria watu, watu wakaamini.
Kwa maana aliwasikia wakisema
Wao wakasikia watu wakisema, wakawa wakisema kwa lugha.
kwa lugha na kumudhimisha Mungu.
Ndio.
Ndipo Petro akajibu.
Kidogo kwanza 45 kila kitu nataka.
45 ndio naanza pale, nasema hivi. Petro alipokuwa akisema maneno haya,
Petro alipokuwa akihubiri,
Roho Mtakatifu akashukia wote waliosikia lile neno,
watu waliposikia lile neno, Roho Mtakatifu akashuka juu yao, na wale waliotahiriwa walioamini
na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro,
baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, tuendelee, wanafanyaje?
kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu,
Wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu.
kwa maana walisikia wakisema kwa lugha na kudhimisha Mungu.
Ndiyo.
Ndipo Petro akajibu,
Petro mwanafunzi wa Yesu akajibu,
ni nani awezaye kuzuia
ni nani awezaye kuwazuia?
maji hao wasibatizwe?
Kumbe walipomwagiwa Roho Mtakatifu walibatizwa na nini tena?
Maji,
Kumbe ukibatizwa na maji unapokea nini?
Roho Mtakatifu wa Yesu,
Wewe ni mwanafunzi wa nani? Walipojazwa Roho Mtakatifu walibatizwa na nini?
maji,
Ukijazwa na Roho unabatizwa na nini?
maji.
Wewe mzee ukijazwa na Roho unabatizwa na nini?
Jina la Yesu. Tulia kabisa. Tulia kabisa. Wacha Petro, Matendo ya Mitume 2 mstari wa 36.
Tuachane na mzee. Wewe nyang'anya mic, zima mic.
Sasa
Anasema hivi,
Unazima kwa sababu ya watu kuchukua ukweli bwana.
Zima mic. Zima mic.
hapana.
Wacha Petro azungumuze, soma.
Zima mic. Zima mic.
Soma Biblia.
Nimemkataa.
Soma Biblia.
Nimemkataa. Zima mic. Nimemkataa. Sasa kwa sababu ya wakati, wacha ndugu yetu, kwa sababu wacha tufanye hivi. Kwa sababu tumejadiliana na huyu mzee, na ni mzee mwenye ameweza kutuheshimu, ni mzee mwenye ujasiri na ameweza kujitolea. Si rahisi kupata wazee wanajitolea kukuja kujadili mkutano kama huu. Wacha aweze kutumalizia na maombi, alafu sisi tufungane zetu twende. Mzee, naomba uweze kutufungia maombi, alafu twende.
Basi aliye na kofia kwa kichwa anaweza kuteremsha, tuweze kumheshimu Mwenyezi Mungu, tupate kuomba. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya kuandaa kikao hiki na mkutano huu mahali hapa, ukitumia wapendwa wetu walio vijana. Na Biblia inasema mahali mkutano kama huko, Bwana we mwenyewe umeshuka huko pamoja nasi. Baba, tunakushukuru na neno lako limepita ambalo tumefundisha watu na wakasikia. Bwana, hebu neno hili liwe mbegu safi katika mioyo yao. Nataka kubarikisha hata hivi vijana, Bwana uzidi kuwafungulia wapate siri za mbinguni zaidi, ili jina lako lipewe sifa. Baba, nasema ni asante kila mmoja ambaye amehudhuria, kila mfanyi biashara, watu wa bodaboda, na waweka mkononi mwako Bwana, waepushe na hatari za usiku. Nasi ambao tumesimama tukinena, Bwana tunasema ni asante. Wachilia Roho Mtakatifu juu yetu, utupe ufunuo zaidi ya neno lako, ili watu wako wapate wokovu, mwisho wapate uzima wa milele. Bwana, tunaombea wale ambao mioyo yao huenda wamesikia neno wanataka kutubu. Bwana, waachilia mioyo yao watubu, wakurudie. Baba, tunapoachana tuachane katika miili, lakini katika ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi, ili jina lako Bwana lipate kuenea na lipate sifa duniani. Katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Bwana awabariki.
Amina. Basi.